Mimi nilikuwa naona pesa ndio hii, fanya vile unataka, mwanaume anatoka, hakuwa na shughuli na mimi. Yaani hata hakuwa anakaa vile mtu anakaanga ati nilioa bibi acha nikae hivi na yeye tu akitoka asubuhi unaweza msikia hata saa 6 usiku.
Yeah.
Mimi juu alikuwa na hii motorbike, sasa mimi nilikuwa nadhania huyu mtu anabebanga na nini? Miezi 7 hivi. Wakaenda na mtoto juu kwanza alisumbuliwa na, wakati alifikisha miezi 6 mtoto akawa anasumbuliwa na mwili, msukasuko nini nini.
Yeah.
Hai, mamake akakuja siku moja masaa jioni akachukua mtoto. Alikuja akafikishia miezi 9. Mtoto akagonga chini.
Akakufa.
Mtoto wangu amekufa Mercy. Na ndio mtoto akufe, alikuwa ameisha.
Kwa hivyo kaliteseka miezi 3 mzuri.
Kaliteseka. Nikwambia nakutaka kwa Mercy haraka sana. Unaenda kwa Mercy unatumwa, enda ulete nguo fulani kwa hapo nje. Ama enda ulete socks fulani, hiyo nguo unaileta. Inatumbukizwa kwa ile damu. Kulikuwa na damu ilikuwa kwa besheni. Hapa kuna tortoise, hapo kuna nyoka, kuna paka, nikula na tumbo na nikae maisha mzuri. Mimi tu nilikuwa natumika kama mtungi yenye unaweza enda kuchota nayo maji. Nikarudi kwa familia yetu na wao wakanifukuza, wakaniambia wewe enda huko, wewe ni muuaji, mtoto mliua, mtoto ulipeleka wapi, sijui nini nini, tulikuambia utakufa bure. Uniombee mimi, unitoe kwa hizi majini. Akaniuliza wewe uliingia kwa maji? Nikamwambia si kwa majini, kama nilikuwa kwa Illuminati. Sasa kumbe hii kitu ilikuwa inasababisha nisikie kiu, si sikuwahi elewa hii pete bado inaishingi kwa mkono.
Oh, hukuwahi toa na ilikuwa ya kule.
Lakini kuna shida nilibaki nayo Mercy. Ukumbuke ile nyama nilikula, niligonjeka nikafanyiwa CS, ni ukweli. Nikakuja nikapatana pia na kijana. Wacha tu niseme ni
Warm welcome to today's episode of Beer Talk. You know it is always about to tell to inspire. Sasa hapa tuna ushuhuda ambayo nitaweza ku take through usikize, maana I won't stop saying that life is very spiritual. Our story for today, we once again we conceal the face of the guest juu mambo ambayo ameweza kupitia sio rahisi, yatakufunza na pia yatakufungua macho, so let's listen in and learn from it. Karibu sana. Hello, habari yako?
Mzuri sana.
Uko poa?
Uko poa.
Hata mi niko salama. Naitwa Mercy. Huwa nasikiza watu stori zao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na huenda ikawa stori yako itafunza mtu, maana pia wewe najua imekufunza, hata ingawa tumejifunika uso, lakini kenye utaongea ndio itakuja kuokolea mtu mahali kimaisha. Kwa hivyo kabla tuendelee, tutumie jina gani kwa leo, maana sitaki utumie zako.
Okay. Wacha tutumie Lucy Wambui.
Okay. So Lucy, maisha yako inaanzia wapi ndio tuweze kuelewa vile imekuwa?
Okay, maisha yangu imekuwa ngumu sana. Hata ingawa tu wacha niseme ni Mungu kuwa nimefika hapa. Kwa kuwa mimi kuanzia utotoni nimepitia mambo mingi sana. Nilizaliwa sehemu ya Thika. Nimezaliwa Thika, nimelelewa huko. Lakini nikifuatilia historia yangu, mimi nilizaliwa sehemu za Lamu. Sijui kama ushasikia jina inaitwa Lamu.
Lamu nimesikia.
Nilizaliwa huko na baba yangu na mama yangu. Maisha ikakuja ikakuwa msukasuko, wakarudi sehemu ya Thika. Nikawa nalelewa huko. Okay, nikiwa sijielewangi sana juu kwa vile unaniona hivi, wakati nimekuja kujijua, nilijigundua kuanzia nikiwa kitu miaka 3, miaka 4. Lakini hapo nyumaye nilikuwa naona tulikuwa watoto wawili, tulikuwa wasichana wawili. Tulikuwa wasichana wawili wenye mama yangu aliacha. Okay, maisha yangu ilianza msukasuko wakati mama yangu alikuja akapass. Mama yangu alikufa, alinizaa akanilea kwa muda wa mwaka moja.
Then mama yangu akakuja akakufa, na mama yangu hakukufa kifo halali. Mama yangu ndio akuja akufe, babangu alikuwa ule baba wa vita. Kila saa babangu alikuwa akituma mamangu anatema mate chini, anamwambia hii mate ikiisha kabla hujarudi nitadili na wewe. Sasa mamangu akakuwa anakaa ile maisha ya kuchapwa, anatoroka anaenda kwa sister yake. Akienda kwa sister yake, na yeye sister yake tu amekomboa, si ati amejenga. Dakika dakika wamekosana tena, amerudi kwa boma ya na baba yangu si ule mtu mwenye atajua mumekosana na akubali ukae kwa neighbor ama akubali mahali anakuona. Na hiyo wakati babangu alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo, alikuwa anajiweza. Juu hiyo wakati ilikuwa 19 ilikuwa 19 1991, 1991 hapo eh? 1991 92, babangu alikuwa na pesa sana juu alikuwa mpaka na hii tinga ya kulimia watu. Sasa babangu hiyo wakati ni yeye tu alikuwa kusema hata area yako ni yeye alikuwa na hata angeenda kulima nao alikuwa anaandika watu wanaenda wanalima. Sasa huyu mtu ako na pesa tu ile, yani tu hata madharau ako nayo. Sasa mamangu akakuja akapasa akatuacha tukiwa watoto wawili. Mimi na sister yangu alikuwa anaitwa Njeri. Na wakati alituacha tukiwa wawili, mamangu akapass. Na by the way, Mercy, vile naongea hivi, siwezi kuambia mahali mamangu alizikwa. Siwezi kuonesha hata sijui alizikwa west or north, sijui.
East, north,
Hiyo ni story huwanga inanifinyilia sana kwa roho yangu. Hata heri niambiwe alizikwa mahali fulani, enyewe nionange mamangu alilala pa,
Umuonange. Uende hata kwa kaburi ukipanda maua.
Si ndio? Sasa mi nakaa ule mtoto mpotevu, hana mwelekeo, hana mbele wala nyuma. Juu wakati mamangu alipass kulikuwa na vita. Hiyo wakati nilikuwa naonanga hata ile siku mamangu alitoka hivi, alibebwa na baiskeli akapelekwa, kurudishwa hakurudi. Kurudi saa ile kitu nirudi kujielewa, niliona tu mama, niliona anti yangu na babangu wanachapana. Wakati walikuwa wanachapana, nilikuwa nasikia wakiambiana, "Eh, huyu mtoto utabeba." Na yeye babangu anamwambia huyu mwenye ameitwa mama yangu hamuendi na yeye. Hii pilika pilika, sasa hiyo mamangu ashakufa na amezikwa eh. Mamangu alizikwa, alikufa 1995. Unaona? Ndio alizikwa. Sasa nikifuatia hii historia yangu, wakati babangu nakumbukanga vizuri sana, nilikuwa mdogo akipigana, alinichukua mimi. Babangu akaniweka kwa besheni. Besheni ilikuwa kubwa sana ya chuma, zilikuwa za zamani. Kulikuwa kumelala kukinyesha, sasa alikuwa ametega maji nayo hapo nje. Wakati aliona sister mamangu atanibeba, akamwambia beba huyu mwenye anaitwa Njeri, huyo ndio wenyu. Huyu mwenye nimeita mama yangu huwezi enda na yeye. Na yeye sister mamangu akasema hapana, ni anti yangu. Akasema siwezi acha mtoto wa sister yangu hapa, na ni watoto wasichana.
Wasichana.
Lakini target yake hii kuwa hiyo target yake ilikuwa ile mali ilikuwa kwa nyumba yetu. Target yake ilikuwa watoto. Wakachapana, babangu naye akanishika akanirusha kwa ile besheni, akasema heri aniue anizike vile alizika mamangu kuliko anionange nikizunguka nikiangamia, yeye si wa kutupa damu yake. Hapo ndio anti yangu alipiga nduru, watu wakakuja, babangu akachukua panga wakaniokoa. Wakati niliokolewa na wanakijiji, anti yangu akanibeba akaenda na mimi. Wakati alienda na mimi na sister yangu akawa anatulea, akatulelea kwa muda kidogo, tena akachoka. Wakati alichoka naye babangu akasema hakuna wakati ataileta usaidizi kwa hiyo boma juu amechukua watoto akionyeshana yeye ako na uwezo, yeye hawezi saidia mwanamke mwingine kwa kuwa bibi yake amekufa. Haya, wakati anti yangu alitulea, akatulea kwa mwaka mmoja, miaka 2, nakumbukanga tena akaita bwanake. Bwanake akakuja akachukua baiskeli akatuwekelea. Ilikuwa kitu saa 1 ya asubuhi. Akatupeleka mpaka sehemu inaitwa Kiandutu. Wakati alitupeleka Kiandutu, Kiandutu kuna my uncle alikuwa anaishi huko, tukapata yuko, alikuwa kazi kwa kampuni. Wakati sasa anko yangu vile alitupeleka, huyu mwenye ameoa anti yangu alitupeleka na baiskeli, tulikuwa sisters, mimi na sister yangu.
Akatuweka hapo nje, akatuambia kwa hii mlango msitoke. Na hiyo wakati ujue Kiandutu ilikuwa ile wakati ulikuwa unasikia Kiandutu. Wacha saa hii, unajua saa hii Kiandutu ni kuzuri.
Saa hii imetulia tulia.
Ilikuwa ile wakati mbaya. Kwa hivyo ukiambiwa kaa hapa, lazima ungekaa tu. Tukakaa na kulingana na vile tulikuwa tunalelewa na kichapo na nini, lazima ungetulia. Tukatulia, tukagojea anko yetu akakuja. Wakati anko akakuja akatuuliza sisi ni akina nani, tukamuelezea, tukampea majina, sasa ndio akatujua. Naye anko wakati mamangu alizikwa, ni wale tu watu walitutupilia mbali, wakawa hawashughuliki na sisi na watoto wa sister yao mwenye alipass, unaona. Sasa akawa anatuhoji nyinyi ni akina nani, tukamwambia, akatuuliza nani alituleta hapa, tukamuelekeza. Akasema sasa nimeona kama nimewajua nyinyi ni watoto wa sister yangu, tukamwambia eh. Anko akaenda kwa duka akanunua sukari, akakuja akatupikia strong tea. Ilikuwa kitu saa 1:30, bado tuko hapo kwa mlango. Akatuambia tuingie kwa nyumba, akatupikia strong tea na akatupea mkate. Alikuwa anafanya kampuni ya mikate, akatupea mkate, kila mtu mkate moja moja. Tulikuwa na njaa na yeye alikuwa anakuja na hizo tu mikate. Akatupea tukakula, tukakula, tukashiba. Akatuuliza vile mmekuja hapa, mmekuja na nia gani? Nikamuelezea, tukamwambia tumeambiwa na anti tukuje huku kwako na wewe utulealee kidogo juu hata wewe ulinyamaza. Na yeye akaona hapana, mimi nimeletewa watoto na kesho lazima niende kazi. Bahati mzuri ilikuwa on Friday na my uncle anaendaga nyumbani Friday jioni ama Sunday asubuhi. Asubuhi na mapema akatuamsha, hatukuwa na viatu, tulikuwa miguu tupu. Akaenda akatubuyia slippers. Hiyo wakati slippers, wacha nikwambie, ilikuwa kitu ya maana sana. Kuna slippers ilikuwa imeumbwa ya Bata Masi. Hiyo slippers ilikuwa ina makala, iko na yellow, iko na blue, maua maua.
Eh, maua maua hivi.
Ilikuwa smart sana. Hiyo wakati ukivalia hiyo slippers, wewe ulikuwa unakaa tu mtoto wa tajiri. Akaenda akanibuyia hiyo slippers na akabuyia sister yangu. Akatuambia sasa nataka tuondoke hapa tuende nyumbani. Sisi hatujui nyumbani tunaenda wapi Masi. Tukaamuka vizuri, akatuosha macho, hata tu kuoshwa, tulioshwa tu macho, miguu tukapakwa mafuta. Tulikuwa tu watoto wadogo, kama mimi nilikuwa kadogo sana. Nilikuwa around miaka 5. Tukasafirishwa mpaka nyumbani. Alikuwa bibi yake alikuwa amemwacha side ya huko Machakos. Tukapelekwa Machakos kwa bibi yake, akaenda akamwambia ni watoto wa sister yangu nimekuletea ukaange na wao juu sister yangu mwenye ako Thika anaonekana ameshindwa na hao watoto. Hao watoto niliwapata kwa mlango na mimi siwezi kaa na watoto wasichana wapi kwa nyumba yangu. Haya, akasema ni sawa, hata umefanya vizuri kuniletea, wacha wakae hapa wanileleange nini huyu mtoto wangu. Wacha nikwambie Masi, shida ilianza hapo. Kuteswa tuliteswa, kichapo ilianguka. He, anko yangu akakaa hiyo, tukakaa hiyo Saturday tukashinda na yeye, Sunday tukashinda, asubuhi Monday akalauka akaondoka akaenda. Sasa akatuambia kwa herini, si mimi nimeenda, mkaange huko na auntie yenu. Tukamwambia ni sawa, haina shida. Na tukawa tu tunakaa. Wakati tulikuwa tunakaa huko, mi nilikuwa naona picha mbaya sana yenye hata waleo haijai toka. Anko yangu kumbuke hakuangi kwa ile boma, tukawa tunachapwa, tunanyimwa chakula, tukawa tunafanywa maid huko. Lakini ile boma tulipelekwa, babu mwenye amezaa mamangu hakuwa ameaga, alikuwa. Sasa tulikuwa tukichapwa tunatorokea wapi?
Huko.
Naye babu anamwambia usijaribu kuchapa hawa watoto tena, hata kama sina uwezo wa kulea hawa watoto. Naye babu yangu alikuwa anafanya kazi ya watchman. Sasa alikuwa anatoka masaa ya 6 na alikuwa anaenda mbali sana mguu. Anaenda, tunabaki sasa na ule mama anatuambia kujeni, si mlitoroka, si mlienda kujificha, saa hii nitawachapa na huyo babu yenyu hayuko hapa. Masi tunachapwa, ukumbuke anko yangu hayuko, babu yangu ameenda, unachapwa na unaambiwa hakuna kukula chakula huko. Utafanya nini? Inabidi ufunge mdomo na uvumilie. Na sisi vile tumelelewa kwetu, usiende kwa boma ya mtu na hakuna kutumwa na usitumwe na mtu yoyote.
Mnakaa tu kwenu.
Ilikuwa tu vile umeambiwa, lazima ungefuata hiyo protocol. Basi tukang'ang'ana na maisha, Ikafika mahali anti yangu akakuja, huyu mwenye ako Thika. Hiyo wakati tuko wachafu. Siku moja nikatumwa Masi, nilikuwa nimetumwa kwa duka, niko na mtoto kwa mgongo na huyu anti yangu. Akaniambia fanya hivi, enda kwa duka ufanye hivi na hivi. Nikamwambia ni sawa, nikaenda. Kuenda nikapatana na mama mwingine alikuwa rafiki yake. Hai, akaniuliza, "Hey, unafanya nini hapa?" Nikamwambia hapana, nilikuwa kwa duka nikapumzika hapa, nilikuwa na mtoto kwa mgongo. Akaniambia twende unipeleke pale niendee maji, tuendani. Si mimi nikapeleka mama kwa mto juu nilikuwa naona ni rafiki anti yangu. Wacha nikwambie, nilichapwa. Anti yangu akakuja akajua, akaniita akaniuliza, ulikuwa unaongea nini na huyo mama? Yaani ni kama alikuwa anaona mimi natoa siri za boma, naambia huyu
Huyu mama.
Nakwambia nilichapwa Masi, nikavunjwa mguu. Mguu ikavunjikia hapa, kuchapwa, then nikarudi nikapasuliwa kichwa mpaka hapa. Damu ikavunja, kuvunja damu, kuvunja damu. Huyu mama akamwambia, kwani huyu mtoto kumwambia tuendanishe naye hivi anipeleke mtoni kurudi, ndio umemchapa hiyo vita yote? Na sasa ukumbuke niko na mtoto wake kwa mgongo. Wakati aliona damu inatoka, naye mtoto wake ameangalia hivi juu anakunywa hiyo damu, alikimbia kufungua ile leso akaokoa mtoto wake asikunywe damu yangu. Basi nilitoa damu, nikatoa damu mpaka nikaanguka. Wakati nilivunja damu mpaka kuanguka, huyu mama akamwambia pana, akaniinua akaniwekelea juu ya punda, akanipeleka kwa boma, akampata yeye ashafika, hata hana shughuli. Akamwambia, yani unaweza niachia mtoto wenyu akikufa? Na akamwambia, si ulikuwa umeenda naye kuchota maji, akikufa ujue mahali utapeleka. Hiyo masaa ujue babu yangu ameenda kazi, hayuko. Sasa mimi niliwekwa hapo kama kiwete. Huyo mama akasema maneno ya familia sitaingililia. Huyo rafiki yake akaenda, si tukaachwa hapo. Akaniambia huyo mama, wakati mlikuwa mnaenda naye mlikuwa mnaongea story gani? Nikamwambia hakuna auntie, hakuna kitu tulikuwa tunaongea. Ni vile tu aliniambia nimsindikishe. Na akaniambia tuende ndio turudi kabla jua haijawaka juu ya mtoto. Akaniambia unajifanyanga kitu mbaya sana, akaanza kunitusi matusi mbaya. Akaniambia hata kwa nyumba yangu ulali, akanifukuzanisha nje. Sasa mahali alinifukuza juu nilikuwa sana natembea, yani nikiwa nimetambaa juu hii mguu imevunjika na imevunjika design yenye siwezi simama. Na ukumbuke hata njaa niko nayo, niko na mpaka njaa. Ai, nikaona hapana, hii maisha imekuwa ngumu. Guka akakuja, babu yangu. Nililala nje, ukumbuke. Nililala hapo nje juu unaona sasa babu yangu akienda, yeye hakuacha kuwa na vita. Na nyumba yake amefunga ameenda. Juu mama hii nyumba ingeachwa hivyo alikuwa anaingia, anachota nini? Anachota mahindi za huyu mzee anaenda anauza ama anaenda anasiaga, yeye yake hataki kuuza. Nikaambiwa sikuli na silali kwa hiyo nyumba. Mimi ikabidi nikae hapo mpaka ile masaa asubuhi saa 11:30. Hiyo saa 11:30 ndio akafungua, akasikia babu ameguza gate. Wakati amesikia geti, alisikia geti imeguzwa, akaniambia amka mbwa hii, amka uingie kwa nyumba haraka sana. Nikamwambia anti, nasikia baridi, niko na njaa, siwezi simama, hii mguu ilivunjika. Akaniuliza ilivunjika ukinilimia? Ilivunjika ukifanya nini? Nikamwambia sasa hii siwezi simama, sijui nifanye nini. Akakuja akanichapanisha, akanishika hivi mkono, akanivurutanisha, akanirusha kwa nyumba. Ndio akaenda akafungulia huyo mzee geti, mzee akaingia. Wakati nisikia babu ameingia, akamuuliza hey, kwani kuna shida? Akamwambia hapana, hakuna shida. Akamwambia na mimi ndio natokea kazi. Babu yangu akakuja akaingia kwa nyumba, na mimi nika make sure sitaki babu alale kabla hajajua nimeumia. Nimeumia. Sasa huyu mama alikuwa anajifanya mzuri wakati babu yangu ameingia. Nikashughulika hapo, nikaona ameenda, sijui ni wapi alienda. Kutoka hivi na mimi nikatambaa. Nikatambaa mbio nikaingia kwa guka. Haikuwa imeachania mbali, ilikuwa tu hapa na pale. Juu ni kwa boma tu. Babu akaniuliza kwa nini unatambaa? Nikamwambia acha nikwambie guka, nimechapwa. Hii mguu nilivunjwa jana wakati ulienda kazi. Na kichwa, saa hiyo ukumbuke zile damu zilinimwagikia huko Masii, zimejaa huku kwote. Zimeshikana hivi na manguo. Nimelala nje. Hata nanuka, yani hata wacha nikwambie nanuka kunuka. Wacha hivyo mnasemanga hakuna chawa. Masi chawa mimi imenikula. Tulikuwa tunazitoa hivi kwa nguo mpaka hata unaiuma kidogo isikie ile uchungu umesikia. Ukiangalia huku nguo inakaa damu tupu. Alafu sasa uko na uchafu juu hata unanga masaa ya kuoga. Chawa zilikuingia kwa manguo. Babu akaenda kwa kichaka Akatafuta miti ingine hivi akakata, akakuja akabonda bonda, akaniweka kwa mguu juu nilikuwa na kidonda. Then akachukua mti ingine akachonga hivi kama mbao, akanifunga hivi kama mbuzi. Unaona vile mbuzi inafungangwa?
Yeah.
Akaniweka then akanifunga na brada. Hii kidonda ilikuwa kwa kichwa, akaniosha, akaniosha kichwa vizuri, akaniweka hiyo dawa ya mti. Akaniambia utapona. Akamgoja, akakuja, akamuuliza ni nini mtoto alifanya, akamwambia muulize, alianguka na huko kama nimemtuma mimi sijui alifanya nini. Lakini ujue alikuwa amenitrain, hakuna kusema kitu. Usijaribu kusema kitu yoyote mahali pale. Kwa hivyo ukiulizwa wewe usijaribu kusema nilichapwa, sema ulianguka. Juu sasa kwa hapo nikaulizwa, akaniambia siambie babu yako alifanya nini? Nikasema nilianguka. Lakini ukumbuke babu yangu anaelewa ile story nilimpe na ule mtoto mwenye nilikuwa naye kwa mgongo akakuja akaambia babu yangu. Sasa babu yangu anajua. Akamwambia ni sawa. Sasa nikamwambia guka usiongee vibaya na usimkeleshe juu ukimkelesha nitachapwa hii mguu tena. Guka hakuongea. Akasema kwa sababu naona uko na maumivu, wacha nitulie nione vile kutakuwa. Akaambiwa ni sawa. Si ndio alishughulika akaenda. Hiyo wakati hakukuwa na simu. Ilikuwa ni ile kutuma barua. Akaenda akatafuta, akaandikiwa barua, akatafuta mtu mwenye alikuwa amwandikie barua. Tunaona hawa wazee wa kitambo hawajasoma. Barua ikaandikwa, ikapelekwa mahali walikuwa wanapeleka, sijui kwa hii posta, wakapeleka huko, barua ikakuja mpaka ikafikia nani? Huyu anti yangu wa Thika mwenye sasa alitupeleka kwa ule anko. Lakini ukumbuka anko yangu alikuwa anakuja every weekend. Na akikuja hii mguu nimwambie nilianguka na nisijaribu kumwambia nilichapwa. Juu nikimwambia nilichapwa, Woi mwathani, huku asiwezi kaa.
Ni shida.
Sasa ikuja baba anko yangu alikuwa anajua mtoto wake alianguka akaumia mguu. Sikuwahi mwambia. By the hata wale hawajaijua. Hajaijua nilifanya nini. Alafu akikuja anapewa vitina na ambapo mtoto huwezi mtuma, hiyo miguu alianguka kwa akirukaruka, nilikuwa nimemtuma maji, sijui akaruka kutoka juu ya punda, tulikuwa tunaendea maji na punda. Sasa riko yangu anaambiwa ukitoka hapa umake sure umechapa huyu mtoto na usijaribu kunitoa. Sasa alikuwa na behave anataka kuonesha anko yangu yeye anichapangi. Unaona? Sasa anaambia anko yangu lazima yeye
Akuchape.
anichape. Tukaendelea hivyo na safari, sister yangu akawa anatoroka, anapatikana anarudishwa. Lakini kumbuke anatoroka na njaa. Huyu hakuwa anaongea sana kama mimi by the way. Na yeye alikuwa mkubwa wangu, hakuwa anaongea. Alikuwa tu ule mtu wa kunyamaza, kuangalia na macho. Ule anti wakati ile barua ilimfikia, si akatukujia. Kutukujia akakuja na sisi Thika. Mimi kufika Thika, ikasemekana huyo mmoja akabebwa na msichana wake aende akamsaidia kazi. Basi hata wa leo, hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza na ya mwisho kuona my sister. Sister yangu alienda akapotea.
Kai.
Ile njia siwezi kuambia hata wa leo ako njia gani ama naweza mtoa wapi. Nasikianga uchungu sana wakati nafinyika nikiwa na mashida, juu najuanga tulikuwa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Na unaona huyo mtoto kama angekuwa Mercy, saa hii kama mimi hii miaka yenye niko nayo, yeye alikuwa mkubwa wangu, ni kweli. Sasa najua ni mama mkubwa mahali yako. Na ni mtu mkuu, ni mtu mkubwa mwenye anajielewa.
Mkubwa.
Kwa hivyo Mercy huwanga na feel vibaya wakati nateseka kwa hii maisha, juu nimeteseka ya kutosha kuanzia pale utotoni mpaka mahali nimefikia. Juu wakati my auntie alinichukua tena akaanza kunilelea huku tena, si tumerudishwa kwa mikono yake na hakuwa anataka tena. Akaanza kunilea akanipeleka shule, nikawa nasoma, kufukuzwa, kurudi, na yeye akakuwa ako na mashida. Pia naye huku kukakuwa kukula ni shida. Nikawa mwalimu anachukua chakula za watoto shuleni anagawa, ananigawia, ananipea nakula, ama saa zingine ananigawia zake, ananipatia nakula, unaona? Haya nguo, mwalimu alikuwa tu ananiombea kwa watoto wale wengine. Yaani nikawa tu mimi ndio najionanga kwa hii darasa niko mnyonge sana. Ilifika Mercy mahali ikafika nikachukuliwa na watu wa macheo. Ikasemekana sasa kuna hii kikundi najiitanga macheo. Wacha wanisimamie kusoma, nguo na viatu watakuwa wananiletea. Mercy nikiletewa zile nguo, my auntie anachukua anapea mtoto wa msichana wake. Unaona? Kama ni nguo nimebaiwa anachukua anapea msichana wake anavaa.
Sasa mimi nikawa hata watu wa kijiji wakinisaidia siwezi saidika. Nikasoma nikaona ikifikia class 8 nikasikia maisha imekuwa ngumu, sina mwelekeo. Shule ikakuja nikawa hata silipiwi shule sasa. Hiyo wakati shule ilikuwa inalipwa.
Sasa ikaacha kulipwa.
Ikaacha kulipwa na mtu wa kulipa. Akipewa pesa nilipie, alipi. Si kama sasa hivi vile kuko na account. Ati ukipeleka mtoto shule fulani anatumia account kulipa shule, hapana. Alikuwa anapewa pesa, anaambiwa hii pesa ni ule mtoto anasaidianga, fanya hivi na hivi. Na pia hata ndio nianze kusaidika ni mama rafiki yake alimuelekeza huko. Akaona hii pesa ni ya maana sana kuniliko. Ule mama akataka kunisomesha mpaka class 8, hata mtihani sikufanya.
Ya class 8, KCPE.
Sikuifanya. Juu ndio niacha kufanya mtihani, si ati ni shule nilikataa. Mimi nilikuwa napenda masomo sana. Ilifika mahali ule mtu akakuja. Ule mwanaume akakuja, akauliza, walikuja na bibi yake wakauliza masomo inaendeleaje, nikawapea result zangu. Nilikuwa sasa karibu kuregister mtihani. Nikaitishwa result zangu nikawapatia, wakaona vile nilikuwa naendelea. Na by the way huyo mtu alikuwa anafurahia sana juu alikuwa anaona pesa yake ipotelei bure. Akasema sasa nitakuletea zawadi, nataka unipee grade fulani. Nikamwambia ni sawa, nitang'eng'a. Lakini ujue yeye akilipa shule ananitisha grade, ile grade ananitisha iwezi patikana Mercy. Juu nitokee shule niambiwe niende nitafute kuni, niende nichote maji, hata time ya kufanya homework sina. Mercy nilikuwa nakuja lunch naambiwa kama unataka kula hapa, enda utafute kuni ulete ndio tukupikie. Na ukumbuke ile masaa ya shule ya primary
Kurudi ni masaa gani unarudi na uende kutafuta kuni?
na utafute kuni na wapike. Sasa mimi nilikuwa naenda na watafutia tu kuni haraka haraka, namwachia kuni hapo na sister na msichana wake, mimi naondoka. So kumbuke sister yangu alipotea sasa na sijaiambiwa na sijui. Mimi nadhania kwa mahali alipeanwa akasaidiwa kufanya kazi akilelewa huko. Haya. Nikitafuta zile kuni nikiwaletea, nadhania hata kama sitakula saa hii jioni nitapata wameniwekea chakula. Nakuja nawauliza, kwani hamkunibakishia chakula auntie? Ananiuliza takataka hii, wewe hujui mahali mamako alizikwa? Tulikuwa tukubakishia chakula, kuna chakula ulibakisha hapa. Kuna chakula yako uliweka hapa. Auntie yangu alikuwa ananitusi, matusi mbaya. Ananiambia kama uko na jenda ukaambia mamako uko pale kwa makaburini. Sasa hiyo wakati sikuwa naelewa, hata uanga na regret saa zingine afadhali ningemuuliza kwa kaburi gani.
Wapi nionyeshe niende.
Wapi? Kwa hata at least nijue alizikwa kama kaburi gani. Ananiambia mama yako hata alikufa akigongwa kichwa, mimi sikuwa, aligongwa juu ya hiyo ugaidi wenyu na mamako. Hata mamako alikuwa kichwa ngumu sana. Wewe utakufa maskini, wewe utakufa bila kitu. Sasa mimi nikashindwa, huyu mama mbona ananiongeleshanga hivyo na ndio najua yeye ni mzazi wangu. Basi ukumbuke sitapewa ile chakula, nitapata wamekula na niambiwe nichukue hizo vyombo nioshe. Mimi nachukua vyombo naosha na naenda kutafuta kuni tena zenye nitawaachia na nifungue mbuzi, nirudishe mbuzi wapi?
Kesho.
Nilete mbuzi kwa boma.
Yeah.
Kwetu kulikuwa kunalelewa hizi mbuzi za kukamua. Wakati nilifikia class 8 maisha ikakuwa ngumu, kila kitu imelipwa, lakini hata kama imelipwa Mercy, nikakuja, si nimekwambia mtu alikuja akaniambia ile grade anataka na vile nitamuelezea, akaniuliza shule naendeleaje, nikamwambia yenyewe. Sasa mimi nilikuwa najaribu kujitetea, nikamwambia auntie alikuwa ametoka, nikamwambia mimi yenyewe kusoma nitasoma, lakini hata kama nitasoma heri mjue kama ni chakula mtanilipia, hata kama ni kwa mwalimu wangu, mimi naumia njaa hapa mahali sipeangwi chakula, nachapwa sana, nimekuwa yani niko na stress, nimekuwa tu niko na stress kwa akili yangu. Akili yangu ni kama ifanyi. Ule mzee akaita auntie yangu amuongeleshe tu kama mzazi, akamwambia huyu mtoto, unajua kuna ile unafaa hata kama wewe ni mzazi usikize mtoto, si ni ukweli? Usikize mtoto ile shida ako nayo. Akaambia mtoto amekaa kama ako na depression, ako hivi na hivi, si mmoja tu tumpee time hata ajaribu afanye hii mtihani, tumtengenezee maisha yake juu ni mtoto ya yatima. Akasema napenda mtoto wangu, wacha asome haki, mtakuwa mmenisaidia sana. Wacha nikwambie, hiyo wakati hiyo mzee alitoa 1 2 3, alipeana 1010 akapeana kwa hiyo nyumba.
Akasema hii pesa sijapeana ya nini ama nini, nataka hii pesa iende ifanyiwe shopping.
Ni ya huyu mtoto.
Na huyu mtoto aulizwe ni nini anaweza kuwa anataka. Ukumbuke wakati 10,000 ilikuwa ni kama milioni.
Ah, hiyo ni 1 million.
Akasema huyu mtoto aulizwe nini anaweza kuwa anataka, ile yani roho yake irudi chini na achange kujilaumu, atulie na hii pesa at least akule kwa muda kadhaa, mnapika tu, lakini si mimi peke yangu, tukule sisi wote, huyu mtoto tuone kama at least atarudisha roho, roho itarudi chini. Akasema nitanunua. Hiyo wakati huyo mzee ananiambia kama si ndio? Nimwambia unataka leo nikupikie nini? Na mimi nasema nyama kama yenye nilikupikia jana. Akisema hivyo ujue anataka useme eh.
Uanziwe sasa vita.
Sasa hiyo huyo mtu akiangalia kando anakukumbusha na jicho, anakupigia, unaona? Anakuonesha hapa chini mpaka ananionyesha vile atanichuna vile atanichuna chuna.
We?
Sasa kitu akisema nasema kama hiyo. Basi yule mzee aliacha pesa akaenda. Hiyo siku huyo mzee alipeana hiyo pesa. Hiyo siku ndio nilifukuzwa Masi.
Kwa hiyo nyumba.
Kwa hiyo nyumba.
Toka.
Nikaamua nitoke niende Masi. Nikaenda kwa msichana mwingine nilikuwa najua mahali panaitwa Kiang'ombe. Wakati nilienda Kiang'ombe nikalala kwa kina huyo msichana siku 3. Kasichana ni kama mwanafunzi lakini wanakunywanga pombe juu wamelelewa na maisha ya pombe. Wanakunywa pombe inapikwa huko kwao. Wakati hakuna chakula ilikuwa hii pombe ilikuwa inaitwa busaa.
Na ilikuwa inashibisha.
Sasa hiyo ikipikwa tuko hapo.
Mnakula kukula.
Tunakula hiyo unga, ilikuwa inaitwa motukuru. Tunakula aje, nikaona yenyewe maisha imeanza kuwa mzuri.
Unashiba.
Unashiba, unashiba kabisa. Then hiyo pombe tulikuwa tunaitumia kama uji. Tunaikunywa. Yaani unasikia hapana, hapa mahali ni pazuri.
Ni pazuri.
Kumbe huyu msichana na yeye mwenye kwa hiyo boma tulikuwa tunakaa, sistake akawa anitaki hapo. Mimi kwa ile harakati masi kusumbuka sumbukana hivyo nikapata mwanaume akakuja. Alikuwa anakuja tu anakunywa hiyo pombe anaenda. Siku moja akaniambia kalia hapa twende nikubaie nini? Twende nikakubaie chips. Hiyo wakati wewe ukikula chipo.
Ukiambiwa chips hata unaweza abudu mtu.
Ikitajwa kwanza ilikuwa inaitwa chipo. Si sasa hii tunaita chips. Mtu akuja kwambie chipo.
Ukisikia tu.
Ai. Wewe ulikuwa ukisikia chipo kichwa inaruka. Nikakalia motorbike tukaenda, ule mwanaume akaniiba akaenda na mimi.
Aya.
Ukumbuke mimi sijui maneno ya wanaume Masi. Wakati aliniiba alinipelekea sistake. Sistake akakaa na mimi siku 3. Ya nne akasema nimekujia bibi yangu. Akaulizwa na fulani, huyu mtoto mdogo uliiba wapi? Akasema ni bibi yangu, nitamlea mpaka akuwe mkubwa ndio akuwe bibi yangu.
Bibi yake.
Tukakaa na ule mwanaume, mwanaume ako na pesa kama kitu kingine. Oe, pesa ilikuwa huko kibao. Akaniambia mimi nawanga bibi hapa. Nilioa bibi akazaa mtoto, mtoto akakufa, sikujua shida ni nini. Sasa wewe nataka ukuwe bibi yangu. Wewe vile uko mzungu hivyo. Masi hata vile nimejifunika funika hivi. Si ati singe face hii kamera kama sijajifunika. Lakini ukumbuke yule mtu mwenye naongelea kwa uhai. Na lazima hata mimi mwenyewe nijiprotect.
Yes.
Unajua kama umefanya usherati mahali, alafu uone kitu kama hii mtu ajaribu kuongea, unajuanga hata kama hujatajwa ni wewe unajijua tu wewe mwenyewe.
Yes.
Sasa ndio umeona nimesema kwanza nijifunike hivi, at least nisiweke maisha yangu hatarini.
Okay.
Huyo mwanaume tulikaa na yeye Masi. Sasa hivi ujue sasa nimeanza niko na 17 years. Nikakaa na ule mwanaume nikakuja, siku nilikuwa mjinga mimi, sikuwa najua wanaume. Kwa hivyo wakati nilala na ule mwanaume nilikuja tu nikapata mimba immediately. Sikujua. Nikakaa nikaona mwanaume ana mark calendar. Mtoto wangu atazaliwa siku fulani, sijui date fulani, na akipitisha hapo si wangu. Akawa anaongea, mi sijui anamaanisha nini. Juu hata mi maneno ya ndoa sijui.
Hata hujui hizi ni nini.
Mi hata nilikuwa naamuka naenda kucheza na watoto mpira huko kwa barabara, tunaruka kamba, akikuja naambiwa na watu naitwa na bwana yako. Juu mimi nilikuwa nacheza, nilikuwa mtoto mdogo sana. Nakumbuka ile mimba iko kwa mwili, Mungu alinizalia nikazaa mtoto.
Kwa mwili.
Wakati nilijifungua na mtoto kijana. Ule mtoto kijana
Mimba iko kusumbua.
Mimba, hiyo mimba ikunisumbua. Hata hiyo wakati nilikuwa naangaliwa vizuri sana. Na ukumbuke huyu mwanaume alikuwa na pesa kama mvua. Kukula nilikuwa nakula. Sasa unajua nimetoka kwa njaa, nimefika mahali mimi mwenyewe kukula nakula. Unasikia? Lakini vile nakula hivyo Mercy, sikuwahi jua nakulanga nini. Mimi nilikuwa naona pesa ndio hii, fanya vile unataka, mwanaume anatoka, hakuwa na shughuli na mimi. Yaani hata hakuwa anakaa vile mtu anakaanga ati nilioa bibi acha nikae hivi na yeye tu akitoka asubuhi unaweza msikia hata saa 6 usiku. Mimi juu alikuwa na hii motorbike, sasa mimi nilikuwa nadhania huyu mtu anabebanga na nini? Na motorbike.
Ni mtu
Na hivyo tu ndio alikuwa ameniambia. Sasa mimi najua mzee wangu alienda kazi, mimi wacha niende nicheze, sintarudi nikule. Narudi napika nakula, naenda kucheza tena, usiku inafika naoga, nawakisha TV. Hiyo wakati TV ilikuwa ika black and white. Hiyo ukiwa nao na ukiwa na decoder, maisha ilikuwa smart sana. Mercy, wacha nikustue. Mimi nikazaa mtoto, familia ikakuja ikafurahia mtoto, nikakujua hospitali, tukakaa. Kumbe huyu kijana wameshikana na mamake aje.
Vibaya sana.
Hai Mercy. Wa, maisha nikadhania ndio imekuwa soft, imekuwa ngumu zaidi. Mercy, hata kuniona mimi ni wa Mungu. Ule mtoto nikalea akafikisha miezi ngapi?
5.
6. Mtoto akafikisha miezi 6. Unajua mtoto wa miezi 6 ni mtoto mwenye anakaa chini, lakini haezi tambaa. Huyu mtoto alikuwa smart, hakuwa anasumbuliwa na mwili. Ikafika mahali mtoto ameanza kuconfess. Kuconfess.
Akiwa tu na miezi 6 kakikaa chini tu hivyo.
Nikamuuliza, ai, kwa nini huyu mtoto ameanza kukaa kama ana faint faint? Shida inaweza kuwa ni nini? Akaniambia ni unaachilia mtoto baridi. Sijui nini, alikuwa mtu mkubwa kuliko juu alikuwa ameniachia. Unasikia sasa hii nilizaa huyo mtoto nilikuwa na 17 years. 17, 18 hapo.
Na yeye alikuwa amekomaa.
Na hii ni mtu mkubwa. Sasa hii ni mzee mahali yako, mzee. Sasa wakati nilikuwa naongea namwambia hii mtoto naona ako hivi, na ananiambia unaenda kucheza na mtoto, mtoto anakunywa baridi, sijui mtoto afanyiwe nini. Namwambia ni sawa basi. Nikamwambia basi wacha mtoto abaiwe nguo za baridi, nijaribu ni avoid. Basi napeleka mtoto hosi, nikileta mtoto ananiambia acha kumpea hizo madawa. Nikamuuliza kwa nini unasema nisipee huyu mtoto madawa? Siku moja wakakuja yeye na mama yake. Akaniambia wewe ni kama tulikutuma upeleke mtoto hosi, ukaenda ukakula pesa. Hatukuamini huyu mtoto wetu. Akachukua mtoto akapeleka hosi. Mimi watu Mercy walitoka masaa ya 6, 6:30 ya jioni, wakaenda. So wamenyang'anya mtoto wameenda. Sasa hiyo wakatoka naelekea hapo miezi 7 hivi. Wakaenda na mtoto. Juu kwanza alisumbuliwa wakati alifikisha miezi 6 mtoto akawa anasumbuliwa na mwili, msukasuko, nini nini. Hai, mamake akakuja siku moja masaa jioni akachukua mtoto, hakuniongeleshea hata. Nikashindwa, hii mbona mama mkwe amekuja aniongeleshei? Namuuliza mathe, habari yako, aniongeleshei. Akachukua, oh, naye kijana yake akaniambia wacha kushinda ukiuliza mamangu habari yake. Anajua habari yake uwezani nayo. Peana mtoto. Shosho akachukua mtoto wake, mjukuu wake, akaweka wapi? Ni watu walikuwa na pesa, wakaingia kwa gari, walienda na gari ya mzee, ya father in law. Wakasafirisha mtoto. Mimi sikujua Mercy mahali watu walienda. Nikamwambia nikuje twende, hapana. Wewe baki hapo. Mimi nikabaki Mercy. Watu wakati walienda walirudi saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Eh, saa 6 usiku Mercy. Mimi sasa unajua sasa kulingana na miaka yangu na mimi hosi naendanga naona yenyewe kuna laini inapangwa na nini, mi sikushindania. Watu rudi saa 6 usiku. Wakati walikuja wakabisha mlango, mtu mwenye alitangulia kuingia ni mathe. Kumwambia, he mathe, mtoto ametibiwa ako sawa. Hakuniongeleshea, aongei, sijui shida ni nini. Nikamwambia mam, kwani nilikukosea kina vile tume. Huyo mama alikuwa ananipenda kabisa, kunipenda alikuwa ananipenda sana Mercy. Nikamuuliza mam, kwani nimekukosea mam, nimefanya nini? Sasa ukininyamazia sasa sina mzazi mwingine.
Hakuna kitu mbaya kama mtu anaongelesha mwingine ananyamazia.
Akiwa aongei hata ile hata ama hakuna kitu alikuwa anaongea. Mimi nashindwa aki mama, na vile tuko marafiki, ukininyamazia ni nani atanisaidia? Unasikia sasa? Akaweka mtoto chini hapo, kijana yake naye akaingia na nyama, alikuwa amebeba nyama inakaa maini hivi. Mercy, nyama ikaingia. Wakati iliingia kijana yake hakuongea, mtoto tu aliwekwa mahali niko hivi.
Sasa unaona nimewafungulia mlango ni usiku, nikaongelesha hakuongea. Nikawa naongelesha madhe, madhe hakuongea. Madhe akaona huyu mtu juu tunasumbua naye akatoka. Akaenda akaingia kwa gari. Mzee father in law akadrive hiyo gari. Akatoka wakaenda. Mimi chenye nilipatana nacho hata waleo ni kitu yenye ilinipea stress yenye sijaiona. Nilikuwa naona maisha yangu pale imekuwa ngumu, lakini sasa mahali nilirudi ikakuwa ngumu zaidi. Baadhi amenyamazia ameenda, nimeachwa na mwanaume. Mwanaume akaingia kwa kitanda akalala na akajifunika blanketi, aongei, asemi chochote. Mimi nikachukua mtoto wangu nikanyonyesha. Haya, nyama si unajua nyama ikiwekwa hapa huwezi kubali nyama ilale kwa karatasi.
Kwa karatasi.
Mimi nikatoa nyama. Ile nyama nikaiweka kwa kasufuria, then nikaiweka maji kidogo, nikaichemsha kidogo, then nikazimia. Ilikuwa kwa stove hiyo wakati. Nikazima stove, mimi nikaenda nikalala na mtoto wangu. Kulala na mtoto wangu asubuhi, saa mwanaume ndio aliongea. Akaniuliza, hii nyama hukupika? Nikamwambia pana, sikupika juu ilikuwa usiku na mimi niliona hata madhe mwenye ningepikia hataki kuongea, mimi nikaona amelala, nikaona wacha tu nitawapikia asubuhi. Akaniambia chukua nyama haraka uwekelee upike, mimi nasikia njaa. Nikapika basi nyama. Wakati ilikaribia kuiva, mwanaume akaenda kuoga, akachukua nguo akavaa, akachukua majacket, akajifanya amepigiwa simu. Nikamuuliza, "Hai, kwani umeenda wapi tena?" Akaniambia wacha nikimbie mahali nimeitwa nakuja. Nikamwambia na kwanza si ungekula na ukula hata usiku. Akaniambia hebu kwanza weka chakula ukule. Nikamwambia kwani umeniambia nikule na wewe ukule? Akaniambia kwanza wewe ni bibi yangu. Hey, bibi yangu hebu weka chakula ukule. Kwanza hata stoki hapa kama hujakula. Hai? Mimi akili yangu ikaniambia ni ile upendo tu mtu anakupea.
Wanakupenda.
Hey, mtu amesema atoke kwa nyumba kama hujakula, bibi yake hajakula, na aliona jana bibi yake alikuwa na stress ya mtoto. Na yenyewe mimi nikaeka nyama.
Ukajua huyu mtu ni caring.
Aya. Mimi nikaeka nyama nikaona huyu mtu hata sijaisikia jina kama hiyo. Sitoki hapa kabla hujakula. Then akakuwa sasa hii asubuhi yake ako na upendo ingine, hata ile majina naitwa si yenye naita.
Unaita.
Naitwa my dear, akina sweetheart. Nyama nikaeka. Sasa nikikula nyama nikamwambia nasionja kadogo. Akaniambia hapana bibi yangu, kula ushibe mtoto, unyonyeshe mtoto. Hata daktari alisema huyu mtoto anataka ukule kitu iko na nguvu ndio unyonyeshe mtoto. Akaniambia na ujue nakupenda hiyo nyama sitakula hata kamoja na usipee mtu. Ukule umali. Hii ilikuwa nyama kubwa, ilikuwa tu nyama kama quarter hivi. Akaniambia nyama hebu weka ukule yote na usipee mtu yoyote. Nikamwambia hapana, lakini madhe si atapitia hapa akienda. Akaniambia hapana, madhe akitaka nyama nitambaia yake.
Wewe kula tu umalize.
Basi nilikaa chini nikakula kaugali na kanyama, nasikia sasa niko huko State House, mimi nimefika sasa. Kumaliza kukula ile nyama Masi, haya nikamaliza nikaendelea kazi. Sikujua ilikuwa mtego Masi. Hapo hapo kule mtoto nikadhania atapona, mtoto akaanza kukua mnyonge Masi. Mtoto ana confess usiku, mtoto anakufanyia vituko zingine usiku zenye hauelewi, yani uelewi. Huyo mtoto mahali alikuja akafikishia miezi 9, mtoto akagonga chini.
Akakufa.
Mtoto wangu amekufa Masi. Na ndio mtoto akufe, alikuwa ameisha.
Kwa hivyo kaliteseka miezi 3 vizuri.
Kaliteseka. Mtoto alikuwa anakaa chini, nimekwambia akawa hawezi kaa chini. Mtoto huwezi mshika hivi umsimamishe. Mtoto hata ukimuita hawezi respond, hakuna kitu anajua kurespond. Sasa amekuwa kama zuzu, mtoto amekaa hivi ameanza kumwaga mate, amekaa kama amepigwa na stroke. Ikifikisha 9 months huyo mtoto hapo ndio alikufa. Ile tu tarehe yenye nilimzaa. Huyo mtoto nilimzaa tarehe 3. Hiyo tarehe 3 ndio alikufa. Na mtoto kukufa, hata kukufa ati anakuonesha anakufa. Hii siku zingine hakulangi, ameisha, mbavu ziko nje, kamekuwa weak, unaona? Na mimi naona babake astuki, namwambia guy, sasa hii ni nini? Mbona mtoto wetu anaenda ashughuliki? Alikuwa tu ukiongea kuhusu pesa anasema haina shida, si pesa iko, si mtoto tunashughulikia. Lakini na hiyo wakati huyu mtoto anateseka, guy, huyu mwanaume pesa zinanyesha kwa nyumba kama mvua.
Lakini hauna amani sasa.
Sasa akili yangu kwa mtoto, lakini yeye ashughulikangi.
Ashughulikangi.
Haya, hiyo date 3 ndio mtoto wa pass. Madhe alipiga simu asubuhi, ilikuwa 6, akamuuliza wewe unakumbuka leo ni lini? Akamwambia ai mamu, kuna kitu siwezi sahau. Akamwambia kaa chonjo eh? Akamwambia ni sawa.
Mimi sikujua alikuwa anaongelea nini, kumbe alikuwa anaongelea juu anajua hiyo ndio ile date yenye walikuwa wamepeana mtoto wa. Kumbe Masia watu wametoa mtoto wangu sacrifice. Lakini wakati nilikuwa kwa hiyo nilikuwa naona watu wananiongelelea, wamama wanasema, "Ha, huyu atapatana na chenye Makena alipatana nayo, huyu atapatana na yenye ilipatana na Makena." Sasa mimi nikauza mama moja, mbona unasemanga nini Makena alipatana nayo? Ah, kuniambia Masi na mimi wakati huyu mtoto alikufa na mtoto tukafanya matanga, kukalishwa mtoto alikaa siku 4, tukamzika siku ya 4. Basi wakati tulizika mtoto, mimi nikakuwa mgonjwa, nikagonjeka, ikasemekana amegonjeka juu ya stress za mtoto. Masi nikagonjeka, nilikuwa naumwa na tumbo, naumwa na tumbo. Nikiumwa na tumbo hivyo nazimia na faint, unaona? Nikifaint mahali nitajipata niko kwa akaunti za wenyewe, naweza jipata hata Limuru. Na mahali niko kuna demu kubwa sana. Nikijiangalia mwili yangu imejaa mascales, mikono, miguu, hai nashindwa ni nini. Naona huko kuna wasichana warembo wananikaribisha, wananihug. Basi tunaingia kwa maji, tunaanza kuogelea. Mahali pale wakati tunaogelea, hiyo inakuwa ni beach. Beach watu wanaogelea, eh. Sasa ile wakati watu wanaogelea, kazi yetu ni kwenda. Sasa hawa tumejua ni huko wamekuwa marafiki wangu, siwajui. Lakini sasa juu tumepatana huko, ni kama tu vile unaweza tembea mahali upate marafiki wakwambie karibu nini nini hivyo. Sasa wakati tuko pale tunaogelea, sisi nia yetu si kuogelea. Mimi nasikia tu damu Inanuka, nashindwa hii damu inanuka wapi?
Inanuka.
Tutaogelea, tuogelee, tuogelee, nasikia damu inanuka, sielewi damu inanuka wapi. Na hiyo wakati nasikia damu ikinuka, nasikia kiu, najaribu kunywa maji ifanyi kazi. Kumbe ni mimi sijajielewa niko inji gani. Kwa hiyo tu marafiki, nitarudi nione ule jamaa wangu, ule mzee wangu ametokea saidi ile, anakuja niambia, "Hey, my dear wangu umekuja huku ni maisha rada, tunaanza kuogelea sasa mahali pale, na nyinyi mmekuja kuogelea, watu tu, watu wa kawaida. Kazi yetu unatafuta mtu, unaona huyu mtu amesubaa, ameogelea, ametosheka. Kazi ilikuwa ya kwenda kumnyonga.
Kunyonga nani?
Sasa unajua sisi tuko baharini mahali watu wanaogelea. Sisi tunaona, lakini nyinyi hamtuoni. Umeelewa?
Mhm.
Sisi ndio tunakaa kama maqueen, hamwezi tuona.
Wa ocean.
Yeah. Sasa tuko huko kwa ocean. Watu unajua watu wanatanga watoto wao huko tua. Nakumbukanga mtoto wetu wa kwanza mwenye tulivamia, walikuwa watoto walikuwa wamekuja, ni kama walikuwa wamekuja kusoma. Huyo mtoto ndio tulikateka nyara moja. Na mahali pale tulikuwa tunaambiwa ukiteka mtoto nyara pale ocean sasa inahitajika mtoto virgin. Umeelewa? Walikuwa wanahitaji damu ya either msichana virgin, kijana virgin ama mtoto mdogo. Sasa tukiwa pale kuna kimansion fulani hivi. Wewe huwezi kiona lakini kiko huko baharini.
Nyinyi tu ndio mnaiona, mtu wa kawaida haoni.
Wewe huwezi iona. Sasa marafiki wangu wakanitembeza huko, tukawa tunaingia, nikaenda nikapata hata mtoto wangu ako huko Masi.
Okay.
Nikaambiwa hey, huku Hata ule mwanaume ako huko.
Ule mtoto sasa.
Unashika. Na ule mtoto vile ako huko, ule mtoto alienda akapewa mwili ingine mpya. Umeelewa?
Yeah.
Sasa ujue ule mtoto alikufa, alikuwa mnyonge, alikuwa mtoto mwenye amefinyika, lakini nimeenda huyu mtoto ni wangu, uso ni yangu, hata ile nguo nilimzika na kila kitu mtoto, unajua huwezi shindwa na kitu yako. Nikaambiwa wewe unajua unakaanga kama binadamu wa kawaida na ujuangi kuna mahali pengine kuna nini? Kuna maisha matamu. Sasa huyu mwanaume akaniambia, unadhania kwa nini sikuwa nashughulika ukiniambia sijui mtoto nini nini? Nilikuwa najua tu nitakutembeza kwa hii maisha, lakini wewe hujielewi. Unajua hapa ndio nikamwambia hapana. Akaniambia sasa hapa kuna ile protocol tunafuata. Ukumbuka mimi nilikuwa mgonjwa pale nikalala, nikafaint. Sikujua sasa nilijipata huko eh. Na nikajisikia ni mimi, lakini tofauti ni vile hii mwili yangu iko imejaa ma scales na nini. Masi, wacha nikuambie, kuna kakikombe kalikuwa kanakaa kametengenezwa na hizi vitu, hii nyumba ya shell.
Hii shell ya snail.
Eh, hii. Hiyo kikombe ilikuwa imetengenezwa na ilikuwa ina shine, ilikuwa smart sana. Na madoadoa imewekwa black and white hivyo hivyo. Hapo ndio nikawekewa drink ilikuwa inakaa kama ni damu, ni kama si damu. Nikauliza na hii ni nini?
Nikaambiwa hii inakuanga wine ya mgeni mwenye ametutembelea wapi. Nikamuuliza wine, akaniambia yeye. Akaniambia "We, mimi si ni bwanako, naweza kudanganya? Hapana, kunywa." Mimi Masi nikakunywa ile kitu. Wakati nilikunywa ile wine, hii kuwa wine ilikuwa ni kama ni damu.
Ah, shinda ni ati hata wine hufanana damu tu, huwezi hata jua unakunywishwa nini.
Very good. Sasa mimi sikujielewa, sikuelewa. Haya, Masi tukawa sasa usiku tunasafiri. Sasa tukua pale, si nimekunywa ile wine, ujue nimejoin wale watu. Ule mtoto ako pale alipewa mili mpya, ule mtoto ni madhabahu. Huyo mtoto anatumwa kwako kama ako kwa uteo. Umeelewa? Tukihitaji, unaona, ukihitaji kuroga mtu ushinde ukitumie njia mingi. Kale kakatoto kanafanyika kama kiumbe, ni kiumbe fulani. Ako kulikuwa na tutoto twingi. Unaona, ndio tunaambiwa kunahitajika mtoto virgin, kijana virgin, yani mtu mwenye hajatumika na wanaume, mtu yani hana makosa hata hapa hapa duniani. Ukiingia mahali pale kuna zile protocol unapewa, nikapewa protocol, kuna manguo zenye nilipewa mimi sana sana nilikuwa na inakaa gown ya black na kitambaa ya red. Si usijifunge hivi, upitishie tu hapa hivi na ya mkono na ya mguu. Hiyo sasa ni saini, kuna ile cheo uko nayo. Kila mtu ako na cheo ya ako na
Unavalishwa kulingana na cheo.
Unavalishwa kulingana na cheo. Na sasa ukumbuke huyu mwanaume wangu alipandishwa cheo zaidi. Juu ule bibi ya kwanza, sasa vile nilikuwa nasikia na watu, alikuwa anazaa watoto wakikufa. Anazaa ule bibi akazaa watatu, watoto watatu wakakufa. Mimi si nilizaa mmoja, mtoto akanyakuliwa. Kuenda nikampata mahali pale. Sasa mimi nikapewa nguo mpya, nikaoneshwa kazi yenye itakuwa nafanya. Sasa ile kazi tulikuwa tunafanya Masi ni kuenda, lakini ukumbuke madhani anajua hii kitu. Lakini mimi nilikuwa natumika na sijijui.
Yeye alikuwa anajua juu hata ile siku aliendanga na mtoto na wakarudi na yeye.
Hiyo yeye alikuwa anajua, mimi ndio sikuwa, mimi ndio nilikuwa innocent. Sasa mimi nilikuwa tu naacha niko mzuri. Wakati nienda huko nikapewa ile wine, kurudi tukakaa. Kumbe mimi nimeanza kusafiringi usiku na si mimi nashindangwa, naendanga kulala najipata niko maisha ingine yenye ya maana yani maisha smart sana. Na ile maisha nikienda kwa hiyo maisha natumwa. Naweza tumwa hata nijipate nimetumwa Masi kama kwako. Tuko na queen wetu ule mkubwa. Na ule queen alikuwa mwanamke mnono, design yenye haeleweki. Huyu akikwambia nakutaka kwa Masi haraka sana, unaenda kwa Masi unatumwa, enda ulete nguo fulani iko hapo nje, ama enda ulete socks fulani, hiyo nguo unaileta inatumbukizwa kwa ile damu. Kulikuwa na damu ilikuwa kwa besheni, hapa kuna tortoise, hapo kuna nyoka, kuna paka na kuna inaitwaje? Kuna kamnyama kengine hapo kalikuanga hapo. Ako ndio kalikuwa kanaulizwa side gani kazi anza side gani, kanazungusha kichwa, kanazungusha, kakiangalia hiyo side ndio utatumwa, ndio utaenda kutafuta je nimepata. Na pia palikuanga na kuku mweusi mweusi kabisa, na kuku ya na hiyo kuku ilikuwa ya rangi moja, rangi moja hivi, kama ni black ni black. Kuna wakati pia wa kutumikia kuku ya white. Unaona? Unapata unasikia umeambiwa leo unafaa uende Isiolo. Unahitaji damu ya watu kama sita. Hiyo damu kuna ile teknolojia utatumia. Utatumia teknolojia gani? Utaenda usome tu kwa barabara. Watu hawakuoni, lakini uko na nguvu ya kujibadilisha. Hapa nimetoka tu vile nimevaa hivi Masi, lakini nikifika mahali kwa barabara nainama hivi nainuka, niko na teknolojia ya kujibadilisha. Hata unaweza ona kasichana kadogo kazuri karembo, unaona. Sasa huyo mimi najifanya kasichana kazuri, unaona vijana tu, unajua tabia ya vijana kwa barabara. Unasikia kijana amekusimamisha, unaringia wa kwanza, wa pili. Sasa wa pili ndio utakuba, ndio huwezi tu usimamisha uende ukisimama.
Utakubali. Lazima ukuwe mjanja.
Sasa ule kijana mtaongea na yeye, mkubaliane, muhagiane, mnaenda na yeye kwa nyumba, na pale umepewa masharti. Hakuna kufanya maneno ya kidunia, usijaribu ku have sex na mtu yoyote. Ukijaribu kufanya hiyo kitendo umeharibu kazi kabisa. Yani hiyo kazi imekuwa kama nikwambie nini sasa, Umeharibu.
Umeharibu.
Umeona?
Yeah.
Sasa hiyo ni kitu ulikuwa unalindwa sana. Na hiyo kitu ni yenye ulikuwa unajaribu kwenda kufanya, ule queen anachomoka. Anakuuliza wewe unafanya nini? Unaona sasa?
Yeah.
Sasa tukakuwa mimi na bwana na mtoto wetu tuko mahali wapi?
Hapo.
Tuko pale. Ukitumwa ule kijana sasa utamkubali muende na yeye kwa nyumba ama ni kama ni kwa room akwambie muende, mkifika mahali pale mkienda kukaa kama mnalalishana, unamdungia wapi? Unatoa tu ulimi. Ulimi ilikuwa inakaa kama iko na shindano. Unamdungia hapa, unavuruta damu, unaondoka, unamwacha hapo. Mimi sionekani, naweza inama tu hivi nijifanye mdudu fulani na nitoke kwa room na niende. Nikifika kwa gate, nijifanye mtu niende, niende tena nigoje mwingine. Kwa hivyo lazima nifikishe target. Nikiambiwa watu ni 7, lazima ningefikisha hao watu 7. Nikiambiwa ni watu 14, lazima ningefikisha watu 14. Hiyo damu nikifika mahali pale kuna vile nitaenda niitapike, niitoe, iendelee kufanyiwa madhabahu. Unaona? Na ule kijana nitaacha kama amekufa, siwezi muacha akiwa uhai. Haya, kuna wakati tena mnaambiwa tunahitaji ulimi za watu. Hiyo ulimi nayo lazima uende usiku.
Uitoe.
Usiku sasa, usiku lazima uende usimame kwa barabara ndio accident ifanyike. Ajali ikifanyika, watu wakijaribu kuokoa wale wengine, unajua wewe huonekani. Wewe unanyakua chenye unataka. Wewe unapelekea queen wenyu pale. Bado unaendelea kupandishwa cheo. Sasa faida ya mahali pale, kuna wakati utapandishwa cheo, ujipate wewe kazi yako ni kutumana. Sasa wewe uendi. Unaona? Na hiyo wakati umepandishwa cheo, unapata kwenye maendeleo iko. Iko na njia gani? Sasa mimi juu sikuwa na kwetu, maendeleo nilikuwa napeleka kwa akina bwana. Juu huyu mwanaume kama ni gari alikuwa anabadilisha. Ukumbuka mimi masomo pale iko Iko chini.
Iko chini.
Huyu mwanaume hakuniingiza mahali pale nikuje nisaidike. Unaona vile alitumia mtoto wake kama kitu ya kufanyiwa madhabahu. Mimi alinipeleka niende nifanyie yangu madhabahu wapi? Pale. Mimi sikujua nikitoka kwangu, juu wakati nilikuwa naenda usiku narudi mchana, mchana niko mtu nikagonjeka, nikapelekwa hospitalini nikaenda nikafanyiwa CS ilikuwa kubwa sana masi kwa tumbo. Mara ya mwisho nilijiachanga nikiwa hosi. Sasa nikakaa huko. Kumbe mimi nilisafiri nikaacha mwili wapi? Watu wakajuanga mimi nilikufa masi. Juu siamkangi, siongeangi, hakuna kitu nafanyanga. Unaona sasa? Ikasemekana mtu fulani kama alikufa na watu familia sasa ishughulikangi na mimi, maana nilienda, unaona hawakuwa na haja na mimi. Masi kwa ushetani nimetumika more than 10 good years.
Mkifanya tu kama ni viungo
Viungo kutumwa kuenda kurudi, kutumwa na kuja kwako na kupandia, naweza pewa nyoka nikuje nipande kwako. Unatumwa kwa tajiri fulani, unaambiwa enda kwa nyumba yake uchimbe uweke itoto isi hapo. Unaenda unaweka. Haya, enda mahali fulani tunahitaji damu ya mtu fulani, unaendea hivyo. Sasa ndio nikuja kujielewa. Nilikaa sana miaka 10 nikitumika hiyo kazi Masi.
Wewe bwana, mother-in-law
Na mtoto. Mother-in-law yeye amekaa pale anatutumia kama chombo. Ile mwanaume unajua kuna sasa mimi sikuwa napewa chochote. Hapana. Mimi hakuna pesa hata moja napewa. Kwa nini? Mimi nilipelekwa pia nakaa huyu mtoto wangu. Huyu mwanaume hakuwa ana target na bibi. Alikuwa na target na kitu ameitishwa pale. Ya kufanya Ya kufanya kazi.
kazi.
Kwa hivyo ujue wao ndio walikuwa na gain, mimi hakuna kitu nilikuwa na gain. Unaona? Juu wacha tuseme hata ningekuwa na gain kitu saa ile maisha niko na hiyo wakati, ningekuwa tajiri moja mkubwa sana. Ilikuja mahali mimi sijui kulienda aje, vile nilikuwa tu natumwa, vile unaambianga usifanye hivi. Siku moja mahali nilitumwa, nikaenda kujaribu kutuni, alikuwa mwanaume. Huyo mwanaume mimi sikujua ni mtu mwenye anaombanga. Lakini wakati nienda kujaribu sasa ulikuwa inafika mahali mnaenda mna seduce wanaume. Juu unaona hii kazi umeifanya sana, unaona kwa barabara kuna mtu anakuongelesha. Ni kama watu wamekunotice.
Wanakujua.
Hata uvae aje, hakuna. Mimi nikaenda kujaribu kuongea na mwanaume mwingine. Huyo mwanaume mimi sikujua alikuwa muombaji masi. Wakati nijaribu kuongea, huyo mtu ni kama alikuwa ananenewa na Mungu, siwezi elewa. Akaniambia, akaniangalia, akaniambia, wewe msichana nakushuku. Wewe si binadamu. Nikamwambia, kwa nini mimi si binadamu? Mbona niko na mwili kama yako?
Sasa akajaribu kunishika hivi.
Kukushika.
Unajua mtu mwenye ako na maroho zake huwezi mshika. Juu mimi si mtu hiyo wakati. Mimi natumia kama maroho. Akijaribu kunishika, anaona hawezi kunishika, si anifikii. Akatoa Bible na kuanza kufanya fire fire. Na mimi unajua kuna ile na nguvu, kuna nguvu, kuna pete fulani tulikuwa tumewekwa hapa ya kujiprotect. Lakini si hii, usione kama ni hii. Sasa tukakuwa tunapambana tunapambana tukapambana, lakini ule mtu, wacha niseme hata wa leo, Mungu ni mzuri juu alinipitia kwa huyo mzee. Alipambana na mimi na kuniombea mpaka kuniweka chini. Mahali nilijipata, wakati nilijisikia, nilipata watu wamenizingira, sijielewi, naona ni kama sijui nilikuwa wapi. Unaona vile unaweza shikwa na kizunguzungu ama ulikuwa umelewa na pombe uamuke upate imeisha. Design kama hiyo sasa. Nikajipata watu wamenizingira, watu wananichukua na video, wananichukua na kamera, hii nashindwa nini imeendelea. Na hakuna mtu anataka kunikaribia. Huyo mzee akaomba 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 akaomba, akasema huyu mtu hakuwa mtu wa kawaida. Ule mbaba akanibeba, hakuniogopa, alikuwa na nguvu mingi sana. Wakanishika na mzee mwingine na mama wawili, nikapelekwa mahali kwa madhabahu. Sasa mahali nilipelekwa pale, nilikuwa nasikia mwili yote inawaka moto, singeweza kukanyanga, singeweza kukaa, unaona? Nasikia nimewaka moto mwili yote, ni kama nachomeka. Wakaniombea, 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 wakaniuliza mimi naitwa nani, nikawaambia nakaa wapi, nikawaelezea. Wakaniambia mbona nafanya, nikamuuliza nafanya nini, akaniambia lazima uongee, useme mbona unamwaga watu wa Mungu damu. Nikamwambia mimi hiyo ni kazi nafanyanga na hiyo ni biashara, si kudanganya. Juu sasa huyu mtu aliniambia ongea ukweli usaidike.
Usaidike.
Ule pasta akachukua mafuta yake akanipaka na akaombea maji akaniambia nikunywe. Sasa wakati nikunywa ile maji nikakawa ni kama narudi normal, sasa naanza kujifahamu vizuri. Na ukumbuke pale nilikula kiapo nikaambiwa nisiitoboa nini?
Usiwahi toboa siri.
Nisiitoboa siri. Ule pasta akaniambia tutaomba na hiyo boma uliingia si boma halali na wewe unatumika tu kwa kishetani na wewe ni mhalifu, lakini unaharifu kwa kuwa ujui. Wewe ujui chenye unafanya, lakini Mungu amesema amekusamehe, amekusamehe. Na nikamwambia ni ukweli, kama naweza niusaidika niombe, niombee. Akaniombea. Wakati aliniombea akaniambia ni hivyo na Mungu amekuokoa na amekusamehea makosa na utafute kanisa uendange. Nikamwambia ni sawa, natafuta. Mimi Mercy nilishika njia nikakaa mlevi na uchafu yangu nikaenda mpaka kwa boma. Ukumbuke watu wenye walikuwa wananiona, watu wameachilia zile picha kwa mitandao. Unaona? Kwa hivyo hata nikifika kwa ploti watu wanajua mimi natumikia kishetani. Kufika kwa ploti nikafukuzwa. Ule mwanaume ujua yuko.
Watu hawataki shetani kwa ploti.
Ule mwanaume ajui. Mwanaume akafika, sikukaa sana kabla hajafika, kaniuliza mbona ulitusaliti wewe? Mbona ulifanya hivyo? Tulikwambianga nini? Hata ukipatana magani usijaribu kuongea. Nikamwambia hapana, mimi sikuwa naelewa. Huyo mwanaume alinichapa Mercy.
Kai.
Nilichapwa kichapo ingine yenye haijaionekana. Wakati alinichapa akaniambia mimi ni kitu mbaya sana, mimi ni wa mushene, nitoke kwake. Nikamwambia hata yenyewe kuliko unichape hivyo na akili zangu zinarudi normal, enda uniletee mtoto wangu huko mahali tulikuwa tunaenda na wewe, unirudishie tu mtoto wangu nikuondokee roho Sasa unajua anasikia mimi kulingana na vile naongea, hataki watu washike.
Safi.
Nakuletea mtoto nini nikutolea wapi? Enda ufufue mtoto wako mahali ulimzika. Si ni wewe uliua mtoto wako? Kwani mimi nilikuulia mtoto? Mercy yule mtu akakuwa kama shetani. Mercy nikachapwa. Akachukua hii mgongo wangu nikitoa hii nguo nimejaa vilema. Mercy yule mwanaume alichukua panga akanikatakata, lakini nia yake hakuwa anibakishe. Nia yake alikuwa anataka kuniua. Unaona, juu nimetoboa Nimetoboa siri.
Siri.
Akanifukuza, watu wakaniokoa, hakuniua. Akaambiwa kuliko huo huyu mtoto wenyewe na unajua chenye kinamkula, wacha tu atoke aende. Na ukumbuke mimi pale sitaki kuongea sana mbele ya watu, watu wasi notice ile kitu ilikuwa inaendelea. Mwenye ploti alikuwa ametumia mpaka hiyo video. Akakuja naye akaambiwa aha. Sasa mtu mwenye ako na pesa utumwambia ahame. Yeye alienda akanunua nyumba wakati alihama. Alienda akanunua nyumba yake. Sasa nyumba imejengwa iko na kila kitu, akanunua nyumba.
Wakati alienda akanunua nyumba, sasa unaona maisha yangu imeanza kurudi chini. Mimi sina chochote mahali pale, mimi sikuwa na chochote. Ile kitu nilikuwa nayo tu ni kula na tumbo na nikae maisha mzuri. Juu mimi tu nilikuwa natumika kama mtungi yenye unaweza enda kuchota nayo maji. Nikarudi kwa familia yetu, na wao wakanifukuza, wakaniambia wewe enda huko, wewe ni muuaji, mtoto mliua, mtoto ulipeleka wapi, sijui nini nini. Tulikuambia utakufa bure, utakufa bila kitu kama mama yako, tena umeanza kurudi hapa. Masi, nilijaribu nikaenda nikaandikwa na mama mwingine kwa nyumba yake. Lakini mama wakati ameniandika nikawa silalangi usiku. Unaona? Kulala huwezi lala. Ule queen anakutokezea Masi.
Ule wa huko kwa bahari.
Eh, anakutokezea. Anatokea ananiambia, mbona ulitusaliti? Namwambia mimi madam sikukusaliti. Yaani usiku nalala niko kwa ndoto. Naambiwa lazima nirudi pale kama mimi nataka kuishi. Unaona? Nirudi pale mahali sasa nilitoka kwa ile bahari. Nikubali kurudi kazi juu niliwasaliti. Na nikaambiwa nikirudi mahali pale watanisamehe, hawatanidhulumu. Basi nikakuwa maisha yangu imekuwa ngumu tena. Mimi usiku nalala, watu wananitandika. Masi inachapwa. Sasa kuna siku ilifika usiku nikalala nikichapwa na huyu madam na watu wake wa kazi. Asubuhi boss naye akaamka kuna stress za. Unajua huyu boss hanielewi vizuri. Masi nakwambia nilingoja boss akatoka akaenda, nikachukua kisu. Nilikuwa nasikia damu, nasikia kiu ya damu. Nifanye nini Masi? Nashindwa nifanye nini? Hii nyumba nikiangalia ile, yani nafanya kazi hata nikule nipewe nini siwezi ridhika. Kitu ya kwanza ikaniambia nichukue kisu nitafute damu. Sasa lazima ningetafuta tu hiyo damu nikunywe. Bosi akaenda akarudi. Kurudi akakuwa tena ako na ile kisirani, mimi nasikia nimechoka, sijielewi, ananipigia makelele. Masi nilidunga huyo mwanamke kisu. Nimdungie kisu hapa, na wakati nimdunga kisu hivi nikakuwa nimevamia ile damu yake kwa haraka sana. Kurudi kuivamia kitu ikanirudia tena, nikaona bado akili yangu inafanya kazi. Basi nikakimbia nikaita watu nje. Nimesha kunywa damu lakini nakaa si mimi nimefanya hivyo. Nikakimbia tena nje nikaita watu. Nikamwambia kujeni muokoe bosi. Wamefanya nini? Ameangukia kisu. Tukampeleka hospitali. Wakati tumpeleka hospitali, hata mimi ukumbuke niko hapo. Tumempeleka hospitali. Kumpeleka OC akasema hakukufa. Huyo madamu hakukufa, aliokolewa na akaongezwa damu nyingine. Huyo mama akaelezea akasema amedungwa kazi na ni mimi nimemdunga kisu. Mimi wakati alisema ni mimi, nikamwambia mimi si mimi, mimi siwezi kudunga kisu boss. Akaniambia kwa hivyo mimi sikujui. Nikamwambia hapana, mimi sijielewi, nilisikia na kwa masikio yangu naambiwa nikudunge kisu, lakini mimi sasa nikamfichuria, nikamwambia mimi sikuangi peke yangu. Mimi sikuangi peke yangu. Kuna mahali nilikuwa naenda, kuna mahali nilipelekangwa na ule bwana alikuwa ameniona, na mimi nasikianga saa zingine naitishwa damu, naitishwa damu. Masi kazi ikaharibika tena nikafukuzwa. Juu sasa ule mama wakati ananinenea kwa ndoto ananiambia hata ukitoka huku kwetu damu utakuwa unatupatia, utakuwa unatupatia. Masi nilikuwa naenda hata nikipata mahali tunaweza kuwa tu tunaongea hivi naye Masi, unapata tumerudishiana vibaya, na labda ulikuwa unaongea na joke Masi. Masi nachukua kitu na kugonga na kumwaga damu chini, damu inamwagika. Na mi bora tu niilambe, nikilamba nimefungulia zile majini zinaweza kulamba hiyo ingine zinaenda nayo. Nikishikwa nikipelekwa jela, kuna wakati nilishikwa nikapelekwa jela. Wakati nilishikishwa nikapelekwa jela, niligonga tu mtu hivi tukiongea, hata hakuwa na makosa. Mimi nikiwa pale jela usiku hao wakilala, niko na nguvu ya kuwakunywa damu kama wamelala.
Kai.
Hiyo jela pia wafungwa wakawa wanakufa sana, wanafinyika. Mi tu nanyamaza. Unajua kuna wakati kulikufa, nilikunywa watu sita damu. Ile damu wakati nilikunywa nikakunywa excess, wakakuwa watu wanashikwa na kizunguzungu. Unaona? Hai, sasa unajua serikali yeye shindani. Hawawezi jua shida ni nini, lakini mimi najua shida ni nini.
Shida ni, lakini mimi nasikia hiyo kitu inanisumbua. Mimi nikaita afandi mmoja nikamuelezea. Nikamuuliza, madam, kuna vile unaweza nisaidia? Akaniuliza kuhusu nini? Nikamwambia mimi vile mlinishika hapa wenyewe mnasemanga tuchukue chakula, tuchukue chakula pale tukule, mimi sikulangi. Akaniuliza kwa, nikamwambia mimi nakunywanga damu ya watu. Mimi nataka unisaidie vile naweza saidia, vile naweza saidika.
Usaidika.
Juu hata usiku mimi
Umechoka sasa, una feel unahitaji usaidizi.
mimi nasikia nimechoka. Hii kazi imekuwa too much. Akaniambia unakunywanga damu? Nikamwambia unaona hata ule mtu madamu fulani mlitoa hapa eh. Mnaona ule mwingine hiyo kazi mimi nafanya. Akasema Jesus. Jesus, akaruka kama ka. Haya, polisi mwingine akakuja akashinda, akamuuliza ni nini madamu, akamuelezea. Mimi vile niliwaelezea walifungua mlango, Masire kunisaidia, walinisaidia, walinifungulia mlango, wakaniambia nitoke niende.
Uende.
Nikawauliza mmenisaidia? Akaniambia wewe toka, kama uko na maneno ya ukishetani wewe toka, wacha tu tukurelease. Wacha uondoke kuliko umalize watu hapa gerezani. Unaona sasa? Na mimi vile niliona sina mahali pa kunisaidia, sina mtu wa kunisaidia. Mimi nikaenda sasa nikakuwa nakaa kwa street. Nikawa sasa nakaa kwa street, but yangu sasa ile kitu iko mimi sisikiangi njaa, mimi bora tu nikunywe damu. Mimi nikienda nikipatana na mtoto kwa barabara, nafuata huyo mtoto, nimfuate nifuate nijue mpaka kwao. Sasa kesho nikijua kwao, unajua sasa niko kwa street mahali kwa my estate, nilikuwa tu nangoja gari ya mtu ikitoka. Unaona? Hiyo damu kuna hiyo gari kuna vile nilikuwa naiangalia hivi inageuka mara ngapi? Inaanguka. Nakunywa hiyo damu, mimi na survive. Nikunywa damu sasa nasikia niko sawa. Si, yani nasikia kama mlevi, sina hata hangover. Nimesikia saa mwili yangu imerudi normal. Hiyo masaa sasa tunaweza patana na wewe, mimi ni mtu, tuongee, tuelewane, tufanye nini.
Na ulikuja kutoka kwa hii situation aje?
Sasa hizi vitu basi wacha niseme hata waleo inasumbuanga na ndio inisumbue. Huyu mwanaume alikuja yeye mwenyewe, unaona sasa Eh?
Ukiwa tu kwa street. Ukiwa tu kwa street.
Eh, mimi niko kwa street. Nikakuja yeye mwenyewe. Unajua wakati sasa mimi nilikuja nikakaa kama nimewasaliti, alikuja akaangushwa cheo, akateremshwa. Ile mali yote ikakuja ikiisha ikiisha ikiisha, mama yake akagonjeka akavura miguu, unaona, akavura miguu, mama yake akakuja akaaga dunia. Akakuja tena ikaenda hivyo ikakula babake. Unaona hiyo familia walikuja wakaisha. Huyo mwanaume ni yeye amebaki, na hata saa hii vile tunaongea Masi ako hali mbaya. Ndio mnanielewa?
Na wewe uko kwa street ama ulirudi kukaa naye?
Mimi sikuwahi rudi, huwezi rudi sasa. Juu sasa unaona nimesababisha akateremshwa cheo Masi. Na amekaa kaa yani ako kazi ni kama yuko kazi. Ile na yeye kitu wakati niko kwa street kuna mama moja alikuja tu vile unatafutanga mtu wa kazi akanichukua. Mama alikuwa muombaji sana. Wakati alikuwa akiomba usiku, mimi nasikia nachomeka. Nikasema hii kitu acha niongee hadharani, sasa nimefika mwisho nione yenyewe vile nitasaidika. Huyo mama nikamuongelesha, nikamwambia boss, nakuanga na hivi na hivi na sijakwambia unifuta kazi ama unichukie. Mimi niko na hii shida fulani na hii maisha nimekaa ya shida, kuandikwa kazi, nikifukuzwa, nikifanyiwa nini, ni vile mimi niko na maneno yangu ndani yangu na kunywanga damu za watu. Akastuka, nikamwambia bosi, usistuke, nataka unisaidie, unisaidie. Juu usiponisaidia mimi mahali naelekea niko hali mbaya. Akaniambia unataka nikusaidie aje? Nikamwambia ile kitu nataka unisaidie nayo, nataka uniombee mimi unitoe kwa hizi majini. Akaniuliza wewe uliingia kwa maji? Nikamwambia si kwa majini, kama nilikuwa kwa Illuminati. Sasa kumbe hii kitu ilikuwa inasababisha nisikie kiu, si sikuwahi elewa hii pete bado inaishingi kwa mkono.
Oh, hukuwahi toa na ilikuwa ya kule.
Siwezi toa juu hata sijui, sikumbuki, iko kwa mkono.
Si ati ulikuwa unajua dhamana yake.
Yeah, so mimi naona ni kitu tu kama haka kitu nimeweka hapa ka Kenya eh. Ama tu naona pete kama hii. Sasa wakati ule mama niliongea na yeye akaniambia pole sana, akaniambia butoka nishughulike, akapigia mchungaji wake simu. Kupigia mchungaji wake, bahati mzuri akakuwa anasomanga kwa ile kanisa.
Kwa yule pasta aliniombeanga ile wakati, akanipeleka. Huyo pasta akasema huyu madamu nishamuombea tena. Hujaitoka kwa ushetani. Nikamwambia mimi pasta, mimi sijielewangi hata kidogo. Hata nikijaribu kutoka lazima nisikie kiu ya damu.
Unajipata tu uko ndani.
Hiyo ndio ilikuwa inakuwa shida kubwa, na kusikia hawa watu wakininenea kwa masikio yangu, kazi lazima nifanye. Masi nikafanyiwa deliverance, nikaombewa, nikaombewa, nikaombewa. Kwa hiyo tu rakati ndio ilisemekana nitolewe hiyo pete.
Okay.
Hiyo pete huyo madamu akaambiwa nunua anointing. Huyo boss wangu akanunua anointing akaleta ikaombewa na chumvi. Wakaomba hivyo, wakafanya vile wanafanyaga kama watu wa Mungu, ile pete ikatolewa. Wakati ile pete ilitolewa, nikasikia kama nimerudi normal. Nimekuwa uhuru, mzigo sina, akili yangu inafanya kazi sasa.
Kuna uzito tu ulisikia imekutoka.
Nikasikia sasa ai, nimekuwa free. Nasimama najaribu kufanya hivi, nasikia hapana, ni kama nimebadilishwa, nimekuwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo. Wakati tu hiyo pete iliondoka wapi? Hapa kwa mkono. Nikaanza kukumbuka, nilikuwa na kazi, nilikuwa na nyumba yangu, nilikuwa na bwana yangu, nilikuwa na mtoto. Sasa nikaanza kuwaza sasa, ile stress ikaanza sasa kunirudia, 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 kunirudia.
Kukurudia.
Sasa nikajaribu kutafutilia mahali tulikuwa tunakaa, watu wakaniambia mtoto wako alikufanga na mkazika, kwani umekuwa mwenda wazimu? Nawaambia mimi sijielewi. Ule mama hakuniachilia, lakini hakunitaka kwake tena. Alienda akanirendishia nyumba, akanibaia mattress na akanibaia stove moja, akanibaia stove na tusufuria hivi, akaniambia sasa wewe nataka ukae hapa uanze kazi na uanze maisha mapya. Nikamwambia sasa hapa nitafanya aje na sina job, sina nini. Akaniambia nikipata kazi nitakuwa nakuitia. Huyo mama tulipoteana na yeye hivyo, hata ingawa siwezi sema ni mbaya juu hata aliacha kama amenifanyia shopping masi. Nikaanza sasa maisha ya kuhasu. Sasa nimerudi pale zero tena. Nikaanza maisha ya kuhasu. Wakati sana hasu nikahasu kama mwaka moja, mwaka mbili, nikakuja tisa, nikaona hiyo maneno hata sisikii kwa masikio yangu sana. Lakini kuna shida nilibaki nayo Masi. Ukumbuke ile nyama nilikula, niligonjeka nikafanyiwa CS, ni ukweli. Nikakuja nikapatana pia na kijana. Wacha tu niseme ni mzee tu, mtu wa rika yangu. Akaniambia mimi naweza taka kukua.
Kukuoa.
Hiyo wakati naenda kufulia watu manguo, naenda nalimia watu nikipata kibarua, na tukachukua na huyo jamaa. Wakati tulichukua na huyo mwanaume nilikuja nikapata mimba. Wakati nilikuja nikapata mimba, ile mimba kufikisha miezi 4 ikatoka. Haya, huyo akaniambia labda tu ni hali ya maisha, wewe usijali. Tukakaa. Hakuwa na shida juu yeye alikuwa na haja sana na bibi. Basi tukakaa tukakaa, nikapata mimba ingine. Sasa ile challenge nilikuwa nayo ni ya kupata mimba zikitoka. Mimba zikitoka. Akaniuliza shida yako inaweza kuwa, nikamwambia mimi sijui. Akaniambia nikupeleke hospitali. Tukaenda hospitali nikapimwa, akaambiwa mimi niko sawa, sina shida yote yenye inaweza sababisha nini mimba ikuwe ikitoka. Mimi mwenyewe nikakaa chini nikamwambia kuna kitu nataka nikufichulie leo na usinibebe kwa ubaya. Akaniuliza shida gani? Mimi nikamwambia nishakuwa na ndoa, nikakuwa na bwana na nikampea hii story vile kuliendelea, vile nilizaa mtoto, mtoto akakufa. Huyu mwanaume akastuka sana, akashindwa. Na hii miaka yote tumekaa naye, mbona hujaniambia? Nikamwambia mimi siwezi kuambia juu hiyo ilikuwa maisha yangu ya zamani, na naona hii kitu kama ndio inani affect, napata mimba ikitoka. Akaniuliza kukuwa na ndoa na kutoka kwa ndoa inaweza kuwa na shida gani? Mimi nikamuelezea, nikamwambia mimi hata kama si waombaji singekuwa nimefika hapa. Mimi nimekuwa na mashida mingi sana, ni huyo mwanaume alinishika akanipeleka kwa Illuminati, wakakuwa wananitumia mimi kama chombo huko, mimi ndio nasababisha utajiri unaanguka kwa boma yao, vile unaniona hivyo. Akaniambia okay, kumbe umefanyiwa madhabahu za ushetani hapa ndio huwezi nizalia mtoto. Mwanaume Masi alitoka akaenda, hata hakubeba chochote. Wakati alienda akapotea siku 4. Siku ya 5 nilisikia gari imesimama hapo nje. Wakati gari isimama hapo nje, gari iliingia ikapaki kila kitu, kila kitu. Masi nikabaki hapo na tunguo twangu tukawekwa hapo kando. Akaniambia mimi sina ubaya na yeye, wacha niende nikatafuta maisha ingine ya nini, maisha yenye itaweza kufanya nini, Kunisaidia. Juu sasa wewe hatuwezi endana, mimi natafuta bibi mwenye anaweza fanya nini, anaweza kuwa ananizalia watoto. Nikaona tu acha hata mimi nimfungue kwa roho yangu. Usicheze na mimba ya mtu, mimba nne.
Ine.
Nne zote basi ukipata zinatoka. Hata nilikuwa nadhania ni operation nilifanyiwa, nikapata si hiyo. Na nikawa najaribu uwanga najaribu hata kuenda kukansoliwa, nijue kwa nini shida ilikuwa wapi, naweza saidika aje. Juu ilifika mahali nikawa nataka, hakuna nyumba inaombea nango Mercy sijai ingia. Wacha tu nikwambie ukweli, kuombewa nimeombewa, wamejaribu mpaka kunipatiza, lakini hata kama niliombewa bado kuna mahali nimebakisha Mercy. Na kaanga hivyo nasikia na feel vibaya, nasikia roho yangu imeinama. Juu kama saa hii ukienda upatane na mwanaume nikawa nimerudi, niko na ile roho ya rejection. Unaona? Hata nikipatana na mwanaume naona ni wakazi gani, juu kama ni mtoto nikipata mimba inatoka. Unaona? Hata nikijaribu ndoa nashindwa, najaribu ndoa ya nini? Mimi kuna kitu nasemanga, hata naambianga marafiki wangu wenye naongeanga nao, nawaambia kwa saa hivi unaniona hivi, ninapenda sana watoto. Na vile nawapenda, sijui naweza fanya nini nipate mtoto. Juu hata nikipata mimba inatokanga. Kwa sasa hivi tunaongea hivi, hii miaka niko nayo Mercy, naelekea 40 years, sina mtoto hata mmoja. Yaani naonanga hata nilikuwa kwa marafiki mtu na mtoto wake nasikia vibaya, na sio ati mimi niliumbwa nikiwa tasa. Mimi natakanga nijue ni nini naweza fanya ama naweza saidika juu kuombewa nimeombewa. Nione kama tu naweza pata mtu, naweza pata mimba niweze kuzaa mtoto, at least nitanishangwe na huyo mtoto na huyo mtoto. Kama saa hii sehemu ya Thika siwezi kaa na siwezi rudi juu kulingana na watu vile walikuwa wananijua, kama ni familia ilinitupilia mbali, wakasema mimi ni muuaji, napatanga mimba nikitoa. Mimi Mercy, yani wacha niseme niko na maisha ngumu sana juu wakati naenda kutembea na marafiki zangu naonanga mtu amebeba mtoto wake, mtu ananiambia tuingie hapa supa, niliacha mtoto nimchukulie hata kama ni kayogurt. Mimi sina mtu wa kubaia Mercy. Kama ni nyumba yangu nakaanga nikiongea nasikia echo ndio inanirudishia. Lakini maisha yangu mimi ilikuwa maisha sawa. Mimi si kuzaliwa nikiwa tasa Mercy. Mimi nilizaliwa mwanamke alikuwa anazaa watoto wake. Sasa ilifika mahali nikaambiwa mahali saa vile nimekuwa nikitembea, nikaambiwa wakati nilifanyiwa CS, wakati nigonjeka nikafanyiwa operation, kuna vitu zilitolewa.
Oh, kwa uzazi.
Hata kama naweza beba mimba, mimba yangu huwezi fikisha miezi 5, mimi siwezi zaa. Unaona? Juu kulingana vile nimetumikia kiushetani, nimekuwa kama kitu waste.
Okay.
Mimi nakuanga na stress sana Mercy. Juu hata nifanya kazi aje, nafanya kazi bure, sina mtoto nalisha, familia ilinikataa, wakasema mimi niliingia kwa mashetani ndio nisaidie mwanaume. Nilikuwa naenda huko kwa Illuminati nikidhania nitatajirika, ndio huyu mimi nakufa umaskini. Najaribu kuwaelezea, nawaambia hata kama kuna vile wanaweza nisaidia, wanisaidie, juu mimi sina mwelekeo.
Na umejaribu kurudi kanisani?
Kwa saa hii wacha niseme mimi nakwambia, sijui kama kuna mahali kuna ombango, hata huko unasikianga watu wanaendanga milimani, mahali unasikianga watu wanaendanga maombi huko kwa ngurunga. Kuna kitu sisi Kikwetu tunaitanga ngurunga, sijui kama kwenyu iko.
Zile mawe zinakuanga.
Nimeenda huko, tumelala huko tukiomba, lakini imekuwa kazi bure. Saa hii Mercy nikipata mimba ifikishe tu miezi 4 chini. Nikajaribu nikaamua sitaki kukaa na mwanaume wa mtu kwa nyumba, nimdanganye nitamzalia ama tutakaa kama kibibi. Nasema tu acha nijaribu nitafute mtoto nione kama kuna jamaa alikuwa amenitafuta, alikuwa ananipenda kama kitu ingine hivi tu karibuni. Na hiyo kitu ndio imesababisha hata nikuite hapa niweze kuongea hii kitu, watu wenye wanapitia kwa ile maneno wenye napitia. Kuna watu wanafanya mambo na hawajui na hawajielewi, na ukichukua na mwanaume unafaa ujichunguze sana na ujue, na ukiona mtu amejifanya ni rafiki yako, mimi kama hii maneno yote yenye mahali imenifikisha, ni mama mkwe amenifikisha hapo, si mimi, si kupenda kwangu.
Na ukue pia muombaji. Okay.
Ni mama mkwe juu kama vile alinionyesha ananipenda, akanionyesha hata familia yangu si ya maana kuliko vile. Yani nakwambia huyo mama alikuwa ananichukua kama nyama. Hata ingawa alikufa mahali yako, Mungu anajua chenye napitia juu ya huyo mama. Aendelee tu kunilipishia. Mimi sahii siwezi zaa. Labda tu Mungu aingilie kati. Juu ile maneno ilifanywa na binadamu, unajua Mungu ako na nguvu kuliko mtu wa hii dunia.
Ndio nilikuwa nataka kukwambia, mi kitu naweza nikakuambia ni kwamba haijalishi daktari alisema nini. Juu unajua hayo ni mambo yalifanyika na ulikuwa kwa nguvu za giza. Huenda ikawa bado hiyo kitu inakuandama na ndio inatoa hadi hizo results zinakaa hivyo za hospitali. Kwa hivyo mimi sina pastor ambaye naweza nikakwambia ako pale, enda uombewe na yeye. Hata ule maybe ameambiana hapa kwa hii channel ati anaombea watu, siwezi nikakutuma kwake, maana mi naamini mtu anaweza jiombea na asikie vizuri. Juu kitu naweza kwambia kwanza kabisa, hata kabla tufikirie mambo ya kutafuta mtoto, hata kama ni kuadopt ama nini, mrudie Mungu. Umrudie Mungu, mutafute kwa ukweli na kwa roho. Na najua atasikia. Juu the moment that unajua saa hii ndio ukuje ukae hapa utoe hii ushuhuda, umekaa maana umejirudia na ukaona kwamba kuna mambo ambayo hujakuwa ukifanya the right kwa maisha yako. Na ni watu wengi wanang'ang'ana kama vile ambavyo unang'ang'ana pengine kutafuta watoto na hawapati. Na kumbe kuna vitu ambazo ziliweza kufanyika. Haijalishi ni nini umefanya. Hata Yesu alisema mwenye hana kosa awe wa kwanza kurusha mawe. Kwa hivyo usijibebe ati ukisema vitu ambazo ulifanya. Focus sahi ibaki kwa uende kwa kanisa, utafute Mungu. Hata hiyo mlima ulikuwa unaenda hizo ngurunga whichever. Mungu yuko, atakusikia na hakuna hata Biblia inasema huwezi bisha na akose kukufungulia.
Basi wacha nikuambie, hata kama Biblia inasema, mimi nasikia sahii nimejidharau, sina maisha. Yaani hata nikiwa kwa watu naonanga mimi kama nanuka, watu wananiongelelea Mercy, na hakuna kitu mbaya kaa watu kujua ulikuwa na hiyo uwezo lakini fununu inafanyika. Sasa watu wananichukuanga vibaya, wanasema nilikuwa nimeingia kwa Illuminati ndio nitajirike. Unaona?
Sasa kitu ufanye.
Watu Mercy, unajua watu wengi hawajielewi. Hawaelewangi vile kunaenda. So mimi vile naona hata watu wengine ni kama hata nimekuwa hata nikifanya pesa, nafanya kazi, unaenda kwa mtu anakuambia nunua mafuta, fanya hivi ukuje nikuombee, nunua nini, yani unaambiwa hata kwako watu wanakuambia watakuja kukutolea majini na nini. Hizo kazi zote nimefanyiwa na naona sijaona change yoyote. Haya.
Na labda Mungu imebaki tu kidogo tu na ndio uone change. Ndio nakwambia ni kushikilia tu neno na kuendelea na kuomba na usichoke. Usiseme ati nimechoka na kuomba. Mungu achokangi na maombi yetu. Atakusikia ni siku haijafika.
Na sasa vile ilifika mahali period zangu zikapotea kuanzia wakati kama juzi nimepoteza kitu ya maana sana. Napatana na mtu mwenye ako na mali yake, mtu mwenye anahitaji bibi, ananitaka, na unaona enyewe huyo mtu ako na haja na ndoa, unaona? Ikifika mahali pale anaona huyu mtu ni waste kwake. Juu mtu unaona mwanaume akihitaji ndoa, kitu ya kwanza ni matunda. Ni ukweli. Hata ukipanda mti unahitajia uone hiyo avocado yangu, hii mti yangu ya avocado iko na avocado zinaonja maji ama ni tamu, unaona? Yaani mtu akikuja agundue ama asikie fununu, huyo mwanamke hazaangi. Na ni ukweli umekaa na yeye anaona huyu mtu tumekaa naye kwa muda wa mwaka moja, unaona anaanza kukudharau, mnakosana na kufukuza. Yaani kumekuwa kitu waste. Sijui naweza fanya nini. Mimi hata nasikia maisha yangu imefika mwisho. Ukiona nikiamua kuongea hapa ni vile nimekuwa nikifinyika. Lakini tu na hope Mungu atanisaidia. Juu Mungu ako na nguvu kuliko mambo yote.
Mungu atakusaidia. Hiyo ndio sasa ina nini. Haijalishi umefanya nini, umepitia gani, lakini Mungu anaweza badilisha situation na utakaa hapa siku ingine ukiniambia Mungu ametenda. Maana Mungu si binadamu na anasikizanga watu.
Haki nitasema ni asante. Juu ile uchungu napitia ni binadamu alinitendea haya yote.
Wale Pole kwa vitu ambazo umeweza kupitia. Mi naomba Mungu afungue njia na huenda ikawa kuna mtu ambaye atajitokeza mahali aweze kunini kusaidia, na ama pia wewe ukuwe na mbinu zingine ambayo maybe umesikiza nimekwambia uzidi kuomba na kuamini Mungu. So kwa njia yoyote tu ile Mungu atafungua njia. Shukrani sana. Tukimalizia unaweza sema nini?
Mimi ile kitu naweza sema, wamama wenzangu na wasichana wote mahali wako, wakati mtu anaenda kuenda kujaribu ndoa, ajaribu sana afanye uchunguzi. Lakini mimi naona hii yote, hata kama nilikuja nikaanguka kwa mikono mbaya, kama familia ingenishikilia vile kunapofaa, singepatana na hii mashida yote. Hii mashida nilipitia, mi naonanga saa zingine nairudishianga side ya familia, Mercy. Juu nakwambia mi pale kwa story nilikuwa nakwambia nikianza maisha mi sikuwa najijua, nilikuwa mtoto mdogo sana. Kwa hivyo ni vizuri wasichana wetu mahali wako, wamama wenzangu wajichunge sana, na ukiona mtu ako na pesa ujaribu ufuatilie hii pesa imetoka wapi, juu pesa saa hizi zimekuwa pesa kutoka njia za aina mingi. Na mimi Mercy, wacha nikwambie ile si tu, wacha tu niendelee kuamini Mungu na ile siku Mungu atanijalia anibariki tu, hata kama ni katoto kamoja. Mercy, nitatafuta hii channel yako, nitakutafuta vile nilikutafuta na nitakuja kuambia watazamaji na niwatie nguvu pia, na yenyewe nitafurahi. Sitachoka kusema na nishukuru Mungu sana. Na wenye wananisikiza wanikumbuke sana na maombi. Mi nahitaji tu kushikiliwa na maombi. At least labda tu kuna mmoja anaweza ambia Mungu kitu asikie, na waniombee msamaha hata kwa Mungu kwa wenye nimejaribu kunywa damu zao. Si kuwa najijua mimi nilikuwa innocent. Juu hata sasa kama vile hivi najielewa hivi ni kitu siwezi fanya, na Mungu atawabariki.
Sawa sawa. Shukran sana, ubarikiwe na uzidi kuomba.
Amen.
Haya.
Amen.
So that is the story. I fail sometimes to understand what life is really because we fall in love, we falling in love ni kitu yani huwezi zuia, but now who do you fall in love with? In as much as una fall in love na mtu, mnaishi maisha poa nini, kumbe this life is not evil too. Na the quest for riches took a new dimension way long ago, and people are doing anything and sijui, I don't know. I don't know because when it gets to a point mtu anasema ameomba, ameenda kwa huyu, amechoka, what is remaining in these people's lives? I think I won't refer her to anyone. I will pray with her also, and if you are there, pray with her, pray for her, muombee, ajiombee na tushikane mkono. And even if you tell me to connect you to her, ati sijui muombee, I don't think we are ready for that. Huyu naye tutaenda hadi milimani na yeye. So that's her story. I have been your host, Mercy Ndaru. Women, stay put. Fungua macho, fungua macho ya kiroho, omba. Life out here is really messed up. Thank you so much for watching and see you in the next video. Keep it Bear Talk and do not forget to subscribe.